Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Juu ni zero grazing. Alafu jela ni mali milele utaiona ndege.
Ndege gani? Birds ama ndege?
Ndege inapitaga, ndege pitagi jela.
Kwani? Iko, where is my story?
Nigga one.
Wacha sasa tusikie juu ya Nigawani.
Nilikuwa na kikosi. Hata mabeste wangu tulikuwa tumeshikwa huko nao. Huyu ni Niga Charlie.
Pia si tumeserve time tukingoja hii story.
Kwa mrefu hivi.
Scary thing ukiingia jela 06 utoke 2013 2012 hapo. Nini? Nili kushtua kabisa apart from kuzilibonga juu ya flyover technology kuko shock vitu kwa zimebadilika kwa sasa.
Kila kitu. Mpishi anaitwa Cairo. Unaona?
Oh shit.
Nigga won't get a break.
Na nini?
Askari jela pia akiwa pale nje kwa corridor, yeye pia amefungiwa kama wewe.
Yeah.
Haezi toka juu kifungua kuna.
Hiyo ni dangerous jo.
Mpaka asubuhi.
Kitu moja najua juu ya wafungwa ni wafungwa jo juagi kuget kwa point. Nigga one jo. Tutafika kwa story ya nigga one tutafika sana.
Yeah. As in, tumalizie na Grace.
Sha notice jo. Tumalizie na Grace alafu tuende kwa nigga one.
Grace tuingie Sisqo niga.
By the time tutasikia story ya nigga one, nigga 3 atakuwa nigga 3 atakuwa amezaliwa.
Niga alikuwa kinara.
Ah, tumalizie Grace.
Niga alikuwa
Tumalizie Grace.
Grace. Grace akakam.
So yeah, vile Grace kama akakuombea, kesi yako ilichukua how long?
And then Kinara. Yeah.
Grace akaomba akanipeleka akatuombea, akasema tugurumishe ngori. Sasa hapo ndo nikagurumisha, nikaamua kugurumisha. Sasa kuigurumisha nayo pia ikanichukua muda kidogo, ikanichukua kama miaka 3 zingine.
Yeah.
Kugurumisha ni ngori. Juu umejua na kesi na PW, mmoja mko wengi.
Na gufu gafa bado anakuja tu. Ilikuwa ni gufu?
Sasa umejua sasa walikuja wakatolewa kenye inaitwa warrant of arrest. Juu pia mimi nilalamika. Juu ilifika mahali wananiumiza jela, alafu Grace Nzioka vile aliniambia yenyewe kusema kweli hapa hivi itabidi uanze kesi ndio nikusaidie. Sisemi ati alinisaidia ati according to nje ya law.
The matter.
Yani aliniambia tu yani ndio nimalize shughuli yangu haraka haraka.
Yes.
Kwa upande yangu sasa vile mimi nilichukulia, mimi nikakuwa na moral. Sasa mimi nikaona siku moja nikakuja na kata moja hatari. Nikajua hawa wasa wangu wananihangaishaga na wakuji. So nikakuja kukam, nikakuja kotini, nikachungulia nikiwa kwa Mudiopa. Hiyo gari ya jela hiyo ya Mudiaori. Inajitaga Mudiopa. Nikiwa kwa Mudiopa mja tukiingizwa kotini, nikaangalia hapo nje, niangalie kama kuna complainer, juu wangu ni wengi. Sasa nikiangalia angalia siwaoni, siwaoni, siwaoni.
I wonder you mad. Yeah.
Nikajua watu hawako. Nikaangalia huko ndani ya koti vile niliitwa, siwaoni, siwaoni. Nikaitwa kwa mbao, nikalia. Wakanambia, Eric, uko tayari kufanya kesi? Nikamwambia niko tayari kabisa, yuaona. Akanambia haya, wakasema na magistrate Grace, haya PW1 kuja usimame mbele ambao uchukue kiapo. At least PW1 inamaanisha prosecution witness number 1. Yeah. At least kesi ianze. Nikasikia prosecutor kiongozi wa mashtaka. Mmoja kiongozi wa mashtaka ataka kunyongwe ndio yeye apate cheo. Hiyo ndo maombi yake. Si ndio hiyo ndo kazi yake. Ndio mnasikia yeye ni anatetea upande wa walalamishi. Lakini magistrate anatetea wafungwa. Accused person. Nikasikia amelia kiongozi wa mashtaka akalia, yuaona kidogo ningesubiri kidogo hao watu wangu ni kama hawako leo, walienda sijui mazishi sijui ya nani na nani. Nikalalamika, nikasema hapana yuaona. Nikainua mkono nikasema yuaona hapana. Hapo nikampiga mtupe. Nikamwambia hapana yuaona. Mimi nikikuja saizi nikiwa kwa Mudiopa saizi yuaona, nimeona walalamishi wangu wamejaza pale nje, mpaka wananiambia leo nanyongwa, mpaka wananifanyia hivi, wananiambia leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo, mpaka gufa ananifanyia ngo ngo. Nikiingia leo hivi inakuwaje wakati mimi niko tayari kufanya kesi mbele hii mahakama, wakati nimesimama nimeumia jela hiyo muda yote kwa kitendo ambaye sikutenda, inakuwaje leo huyu jamaa anakata kufika mbele ya mahakama na yeye nimewaona kwa hapa hivi nje? Ningeomba kwa mahakama hii angalie pande zote mbili. Justice delayed is justice denied, kulingana na sheria yetu ya Kenya. Hata wewe waona unajua.
Amen.
Grace Nzioka akasema, kiongozi wa mashtaka, nimesema niitie hao watu hapa ndani. Nimesema niitie hao watu hapa ndani kama wamejificha hapo nje. Ati afande, prosecutor ameshatumana, hebu ndio waite hapo nje, si mimi najua tu hawako. Amezungusha mguu, amezungusha mguu. Amekuja ati ona siwaoni. Unaona hiyo waona? Mimi kazi yangu ananiwezesha tu jela kwa ile kitendo sikutenda haki for real. Nikalalamika kweli. Grace Nzioka akaniambia sawa, nimekupatia siku 7 kesi yako ianze, nitakuitia PO, cha nikupatie. Na hao akawaandikia warrant of arrest, watafutwe wote na kiongozi wa mashtaka popote washikwe waletwe. That's why nikikuja hiyo tarehe 7 walikuja wote juu ya warrant of arrest. Na mmoja ni Waborana pia ni waogaoga. Waborana ni waoga. Wanaona kama Kenya si yao. Ni waoga baya sana. Kwanza mambo ukiingiza mambo ya police station, mambo ya kesi kesi. Wakakam. Na mimi nikaamua mbaya mbaya. Sasa nikaamua kugurumisha kesi. Sasa hii kesi vile ilikawia ndio ilinichukua time. Hapo ndo nilisota sota kiasi pia. Ikanini, lakini the end of the day tulimfunga kesi.
Na gufu, hiyo gufu gava ali nini? Ali testify.
Kila mtu nilikesi na watu wote 16. Naweza kesi na moja hii mwezi, mwezi ingine ni kesi na mwingine. Juu kesi ziko mingi, watu wengi wanasikizwa, si mimi peke yangu.
So mnaulizana nini?
Eh?
Kusi watu vioja mahakamani. Mnaulizana hiyo design ya vioja?
Si lazima muulizane kivioja. Pale pale nimekwambia nilikuwa na wachambulizi. Sasa pale lazima muulizane swali. Kitu ya kwanza, wale wasee complain alisema yeye alikuwa anaenda kwa duka ambaye alikuwa chief. Akatokezewa na bunduki, akalalishwa chini, wakachukua 300,000, simu yake na some documents na ID na wallet. Na alivamiwa na watu wawili, na mmoja alikwama na yeye hapo kwa hapo, akapiga nduru, raia ikakuja ikamchukua, na ndio huyu. Sasa mimi unasikia hiyo kesi? Nikamuuliza habari yako bwana, habari yako Gufu Gama Duba. Akaniambia mzuri sana.
Gufu Gama.
Habari yako mzuri sana. Habari ya familia iko sawa. Nimesikia ukielezea mahakama heshima ya kwamba mshukiwa aliye mbele ya mahakama uliweza kumfuata na akakwama na yeye akikutolea hivi na hivi na hivi vile umeelezea mahakama. Ni kweli ama uongo? Akasema ni kweli. Wakati uliandikisha statement yako police station ulikuwa mlevi? Akasema sikuwa mlevi. Uko na akili timamu? Akasema niko na akili timamu. Kwa hivyo tukubaliane wewe si wazimu. Kwa hivyo the first report ambayo uliandika ndio tunafaa tufuate hapo hivi kulingana na charge sheet ambayo umeandika. Akasema ndio. Gufu Gama Duba ilikuwa ni mwendo wa saa ngapi? Akasema ilikuwa ni mwendo wa saa 2. Saa 2 hiyo yenye unasema ilikuwa ni mwendo wa saa 2. Kuna watu walikuwa wanapita. Ndio. Ukinyang'anywa kawaida, ukinyang'anywa uliweza kupiga nduru? Ati yeye nilipiga nduru. Ulipata mtu wa kusaidia? Ati hapana. Kwa hivyo unamaanisha hii mahakama ya heshima ya kwamba watu wengine walikuwa wanapita walifurahia mtu akinyang'anywa? Hawakufurahia. Mbona huku na mshahidi ambaye anasema aliona? Ati hapana, si nilikwama na wewe. Nikamwambia ulikwama na mimi ndio. Ulinyang'anywa nini na nini? Nilinyang'anywa pesa, simu. Haya, kuna moja iko mbele mahakama, unaweza tuambie mahakama, uoneshe mahakama heshima ya kwamba mshukiwa alishikwa nayo. Ati hakuna. Iko wapi? Ulitupa. Kama nilitupa, uliona mali nilitupa, uchukue okote ulete kama ushahidi mbele ya mahakama. Akasema hakuna. Unaona? Nikamwambia, akanambia, nikamuuliza, wewe unaogopa kisu? Akanambia eh. Na rungu? Akanambia naogopa sana. Nikamwambia nataka uoneshe hii mahakama heshima. Ilikuwa aje wewe unaweza kushika mtu ambaye ako na bunduki vile unaelezea hii mahakama heshima? Kama unaogopa kisu na unaogopa rungu.
Honorable court.
Ati oh, unajua magistrate akamwambia jibu swali kulingana na vile umeulizwa. Grace akamuuliza. Wewe, as Grace akamuuliza wewe ni askari? Hapana. Akasema sijui ati alifanya karate sijui nini nini kung fu ingine sijui alifanya hapo kotini.
But sasa unajua swala nyeti ni kali kukatalia na alikushika.
So ni true yeye alikushika na akakupatia kwa polisi.
Si ndio maana tunaenda, lazima nijitoe. Mmoja acha nikwambie, hii ni kesi ya shingo yangu. Sasa hapa mimi ni death naona. Si ya kesi ya nyanya.
Sawa, tuendelee.
So lazima nimalizane na huyu msee.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Niga zero. Tutaenda kwa niga one.
Umesema ya kwamba uliona na ulikoma na mimi hapo kwa hapo kani yes. Unaogopa bunduki? Naogopa. Hapo nikajua kwanza nimempiga 10. Nikamuuliza na wewe nini inakuonesha ya kwamba ni mimi? Ati yes, si uko na t-shirt nimeraruka na ilikuwa na matope. Nikamuuliza t-shirt zote ziko na matope na zimeraruka ni zangu? Akasema hapana. Akaniambia nilikuona vizuri kabisa. Nikamwambia uliniona vizuri, nilikuwa nakaa aje? Hebu describe uliona nini? Akaniambia niliona kijana mfupi mchocolate ako na sideburns. Nikamwambia nikikuelezea mahakama heshima kwamba hiyo ni afterthought, unajaribu kuelezea mahakama kwa sababu yoona ningeomba mahakama hii ule jamaa nikamsimamishia watu wako na sideburns na kukaa mimi mbele ya koti. Nikamwambia describe these people. Akawa describe the same. Nikamwambia kumaanisha ungeshika mtu wote katikati yao wote ungewasingizia kesi kama mimi. Ati hapana, nilipata shati yako. Nikamuuliza hiyo shati iko wapi? Kuna shati alikuja kunisingizia nayo ya black. Imeletwa na prosecutor alafu anaangalia hivi. Nikasema sawa. Nikamuuliza hebu hiyo shati? Akatoa hiyo shati. Nikamuuliza hiyo shati ni ya nani? Akasema ni yako. Nikamuuliza uko na thibitisho hii mahakama kwamba hii shati ni ya mshukiwa? Akasema ni shati yako. Nikamwambia basi thibitishia hii mahakama heshima kwamba hii shati ni yako.
Ni ya mshukiwa.
Akasema
Yaani wewe mwenyewe unajiita mshukiwa. Okay, sawa.
lazima ujiite mshukiwa. That is the language of the court.
Mahakama ya heshima, honorable court.
Yeah.
The accused. Okay.
So nikamwambia hiyo shati ambayo umevaa hapo, umeleta hapo mbele ya mahakama, kuna mali imeandikwa Eric Oduor Ochoro. Ati hapana. Hiyo shati nikikupatia shilingi 1000 uende Gikomba, unaweza pata shati nyingine kama hiyo. Akanambia kwa hivyo tukubaliane na wewe si shati ya kipekee. Akasema si ya kipekee. Ni uniform ya shule? Hapana. Ni uniform ya askari? Hapana. Kwa hivyo si shati ya kipekee. Ndio. Na kwako kwa nyumba yako kuna shati ngapi? Akasema kuna 4. Nikamwambia kuna shati 4. Ukichukua shati yako moja kwa nyumba yako, uniende nayo police station, unisingizie nayo kesi, ukuje nao mpaka kotini, koti itajua kwamba umenisingizia kesi na shati yako. Ati huwezi jua. Na nikielezea mahakama heshima ya kwamba unanisingizia kesi na shati yako, nitakuwa nadanganya. Akasema utakuwa unadanganya, dhibitishia mahakama basi. Nikajua hapo nimempiga 10.
Simwambie vaa shati. Hapo vaa hivyo ni fiti.
PW2 akakam. PW2 kukam.
PW2 ni sana ni nani? Cause number 1 hiyo Gufu ni Gufu Gama. Gufu Gama Duba.
Sasa huo ni Mohamed Ida Diba.
Sikiza majina jo Mohamed.
Ni wa Borante. Mohamed Ida Diba amekuja amejichocha hapo. Mmoja mimi ni shingo yangu natetea buda. Akakuja akasema, "Oh, nilikuwa kwangu. Na wakati nilikuwa kwangu nikasikia huyo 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 huyo. Na wakati nilikuwa kwangu nikitoka nje mimi nilienda mbio mbio nikatoa rungu, nakimbia, mimi nakimbia, naenda, nakimbia, napiga kona, naenda napata mtu nashikwa huyu, nashikwa hapo." Nikamwambia, "Okay, habari yako Dida Diba?" Akaniambia mzuri sana. Umekuja kuelezea mahakama mambo ya kusikia, mambo ya kuambiwa ama mambo ya kujionea? Akasema mambo ya kusikia. Nikamuuliza, ulisikia kelele? Akasema eh. Na unataka hii mahakama heshima ifuate mambo ya kujiambia, ya kuambiwa ama mambo ya kujisikizia? Ya kuambiwa ama ya kujionea? Akasema ya kujionea. Nikamwambia kwa hivyo tukubaliane na wewe umekuja kucheza na hii koti. Ati hapana, mimi sijakuja kucheza na koti. Unaona? Nikamwambia na kumbuka hii kesi si ya nyanya. Nataka tukubaliane na wewe Mr. Dida.
Na hii koti ikikupata na hatia, unataka kuchukulia hatua gani? Juu hii kesi mimi ikinipata na hatia mimi nanyongwa. Na wewe ikikupata na hatia unadanganywa, unataka ifanyike nini? Ai, nifanye chochote. Nikamwambia acha nikwambie kitu moja ndugu yangu. Kumbuka kuna ushahidi ya kwamba imekuja mbele hii mahakama na PW1 ya kwamba inasema ya kwamba walikoma na mshukiwa hapo kwa hapo. Ilhali wewe unasema ulisikia huyo mshukiwa akikimbizwa, which it is chase and arrest.
Mm.
Katikati ya wewe na mshuki na mlalamishi, nani anasema ukweli? Ah, mimi hapa nasema rongo. Mimi sijaisema rongo. Kwa hivyo tukubaliane na wewe mlalamishi wako ni muongo.
Ooh, okay.
Tukubaliane mlalamishi wako ni muongo. Nikampiga teni. Kwa hivyo tukubaliane na wewe, wewe umekuja kusema hearsay. Wewe si eyewitness, umekuja kucheza na koti.
Eh.
PW3 akakuja askari. Hao wengine wote ni watoto na hearsay. Afande. Oh, nilikuja nikapatiwa, nikakuja nikaivunja mlango, nikakuja nikakupata kwa nyumba. Nikikusha kupata kwa nyumba, nikakuja nikakushika, ndio wapiga kesa mtoi wangu akiwa kwa keja. Umeelewa? Nikakushika, so mjua vile umenishika, the mode of arrest ni different na vile nimestakiwa.
For everyone. Yes, for everyone, yes.
Umeelewa? So
Because according to wa kwanza alikukatalia, si ndio?
charge sheet,
Mm.
Huu mwingine
Alikuja
ni chase and arrest.
ulihepeshwa ukashikwa. Alafu huu wa tatu ulikuja kwa hao.
kwa nyumba.
Oh, okay.
Amenikuja kwa usa ni karao. Anasema yeye nilikuja, huo ni arresting officer, alinikuja kwa keja. Kaambia habari yako mzuri sana. Akanambia nataka, akaniuliza unaweza jua Mr. Eric, unaweza jua mahali ulitenda kitendo na mahali ulishikiwa? Nikamwambia mimi sijui. Mr. Eric, mshukiwa alikupotelea kwa macho, mwenye ulishika alikupotelea kwa macho. Nikamwambia mimi sijui. Kenye mimi najua. Akaniuliza uliniona kwa nyumba yako nikuja kukushika? Nikamwambia sikukuona.
Yeah.
Nikamkana. Nikamwambia sikukuona. Akaniuliza hakuna, kwa nini unanikana? Nikamwambia I was confused. Muliingia arresting officers wengi. Mkanipiga, nikachanganikiwa, mulipiga mpaka mtoto wangu akiwa amelala, mkachanganikiwa. Ukiwa umepigwa na ukiwa umechanganikiwa unaweza elewa watu wangapi? Akasema huwezi elewa mtu. Nikamwambia basi nikikwambia sikujui kwa hii koti nitakuwa nadanganya mahakama. Akaniambia mimi nilisimamia kesi yako. Nikamwambia basi sijui.
Mm.
Nikammaliza nguvu. Umeelewa? Juu mimi najua vizuri, nikisema vizuri huyu ndo alinishika, itakuwa basi the arresting officer was the right.
Yes.
Alishika the right person because yeye ndo aliapia.
Mm.
Kama nimekaa all those years na nakumbuka his face and whatever, then the end of the day the guy is right.
Mm. Mm.
So I have to, yani kenye nilikuwa nataka kuportray kwa koti ya kwamba this guy I don't know him because mi simjui, si mimi nilifanya hii story.
Mm. Mm. Mm.
Juu hakuna kenye mimi nimedu mtu wangu bana.
Mm.
So ndakubaliaje? Mja pia nimetrain da, nimetrain huko kuna wachambulizi mtu wangu.
Mm.
Nimetoa mafegi zangu mingi hapo, mapacket za fegi nikipatia, so ni train mtu wangu.
Mm.
So pia mimi nimekuwa msharp, mwanafunzi tu mquick msharp. Nikapatiwa defense. Kwanza nilikuwa naongoja nitoke na ruling ile umepatikana bila mashtaka yote.
Mm.
Ikaruka. Grace Musyoka akanipatia benefit of doubt. Akanitupa defense. Kunitupa defense akaniambia uko na option tatu. Unaweza nyamaza hapo mali, unaweza simama hapo mali uko. Ulize, ujitetee mali uko, na unaweza amua kunyamaza kimya, na the same time Unaweza ruka pande ile na unauliza swali na mtu wote ako mbele ya mahakama, hata mimi mwenyewe.
Yani hii kitu ni kama vioja mahakamani kabisa.
Si vioja mahakamani, they have something which it is real. They're training people what is always happening in life.
Unajua niko naona gole madha. Huyo madha alikuwa anakupatiaga hizo options. Unaweza nyamaza nini nini nini. Unaweza, oh, kumbe ni real, jo.
Unaitikia mashtaka ama unazidi kukataa?
Oh, kuna there's something you don't understand.
Kumbe ni real, jo.
Kuna Kenya mjaielewa vioja mahakamani, vioja mahakamani, that's why they sell. Unaona wale wataikosa topic. Kuna law za Kenya. Wale worked kenye mambo ya kubreak law. Vioja mahakamani. So pale kotini wanafundisha, they are educating people wenye wajui kitu kama hii kama ni makosa ama si makosa. So every day they have a topic. Hautaikosa makosa ni gani according to the law of Kenya.
Yes.
So that's why they always present there. Every Monday atakampale hivyo, oh, Makoa sijui amefanya nini. Makoa sijui amefanya nini, of which ni mbaya. Makoa amemwaga takataka kwa maji, ni mbaya, inadhuru afya ya watoto, sijui nini, vitu kama hizo. So vioja mahakamani wanaongelelea the same same thing which court inafanya.
Yes.
So nikaulizwa which side will I take? Nikapiga hesabu mja, nikaangalia kwanza ule kiongozi wa mashtaka nikampimia. Nilikuwa nimeuziwa uoga na wafungwa wenzangu. Walikuwa wameniambia, guy, wewe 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 usijaribu kwenda kuongea hapo, walai mama yangu. Hapo ni noma, those people are intelligent manze, wewe hujasoma, hujaenda shule nini. Hao watu ni muintelligent. Ule prosecutor, ule kiongozi wa mashtaka atakuuliza swali, usijaribu kuruka sworn. Kuruka sworn ile pande nyingine. Unajua ukiwa hii pande na ujitetee hii pande uko 50. Ukiruka ukiamua kunyamaza kimya uko 25. Huku uko 50, okay, ukiamua kujitetea ukiwa hii pande yenye uko 50, mlalamisha kona 50. Ukiwa umeamua kunyamaza kimya uko 25, mlalamisha kwa 75%. Ukiwa umeamua kutoka hapa mahali umeambiwa uende mahali utaulizwa swali mpaka na magistrate uko 25, mlalamisha kwa 25, wewe uko 75. So mimi nikanyemelea prosecutor, nimeona tu hapo vizuri, mja alinidharau yani. Nikaona hata shughuliki na mapepa, amesimama tu hapo. Na hapo tunaongea na magistrate, nikapiga hesabu nikasema, guy, mimi hata kama sijaenda shule lakini niko sure hata kama ni rais, hata kama ni Kibaki, hata kama ni nani, ameniuliza swali, I will answer the way it's supposed to be. So sidhani kama kuna Kenya inaweza nishinda kujibu. As long sijaifanya, Mungu wewe kwa tu na mimi. Unaelewa? Mbaya mbaya. Nikiinua mkono hivi nikasema naruka sworn. Sasa hizo ndo prosecutor akastuka, hey, huyu jamaa anaruka sworn, akachukua makaratasi haraka haraka anataka kuandika maswali za kuniuliza. Amaanza kuandika ananiangalia hivi. Magistrate akaniuliza, Eric, unajua umeruka hiyo pande nyingine, umejua unaelewa mahali umeruka? Nikamwambia naelewa ma'am. Ni magistrate. Nikaanza, your honor, naelewa. Akanambia mjua hapo utaulizwa maswali na watu wa koti. Nikawasema sawa najua. Prosecutor akanianzia, unaweza niambia umbali ya mali kitendo kitendo? Alirudia tu zile zenye alikuwa off guard. Zenye nilikuwa naulizwa tu kesi. Unaweza nionyesha mali umbali ya mali kitendo litendeka na mali ulishikiwa? Nikamwambia sijui. Juu kama hukufanya then the end of the day utajuaje? Nikamwambia sijui. Akanambia wakati ulishikwa, hiyo ni magistrate aliniulizaga. Juu nakumbuka yeye alikuja akaniuliza na ulishikwa nini? Nikamwambia nilishikwa na t-shirt ya Mua. Juu nakumbuka nilikuwa nimetoka Kibich kuperform kwa show na nilikuwa na uniform, tulikuwa na hizi matisho za NGO za Amua. So nilikuwa naingia mtaa, nakumbuka nilikuwa na t-shirt ya Amua vizuri sana. Nikamwambia nilikuwa na t-shirt ya Amua, kaka pale. So magistrate akanambia, Eric, before nikurelease I have to ask you one question. First of all, I have to know whether unakubali ama unakana. Nikamwambia mimi nakana. Akanambia, Eric, ulishikwa na shati gani kando na hii iko hapa? Nikamwambia nilishikwa na shati ya Amua. Uzuri on my defense, all my youth group members walikuja wote hapo wakati wa defense.
Oh, na wali testify.
Yeah, I had a youth group.
Oh.
Unaona?
Ya church ama ya community.
Ya community youth group.
Community.
Walikuja hapo na matshirt zote zimeandikwa Amua, the same same t-shirt. Juu nilikuwa nisha communicate nao, nikamwambia natoa defense na nabeba hii t-shirt ya Amua kama defense yangu.
Kujeni.
Nikasema hii ndio t-shirt nilishikwa nao iwaona. Na vile mimi nilifika nao kwa nyumba, hii ndio nilishikwa nao, ile yenye hii imeletwa mbele ya mahakama mimi sijui. Hii ni yangu ya kunisingizia tu, at least waniozeshe jela bure. Akanambia it's okay.
Na hii hakuna mtu anakuambia uvae hii shati ndio ujue gani yako.
Kuna mtetezi? Ah, si mimi nimevaa.
Kwa sababu inaweza kuvalisha anga za kile story za OJ na the gloves.
OJ, the glove.
If the glove don't fit, you must quit.
Yeah.
Yes.
Sasa hakuna mtu aliniambia kitu kama hiyo.
Okay.
So that guy wakaniambia kama kuna mkubwa mwenye alikuwa anasimamia group akuja atoe testimony pia hapo kama defense, kama ni ukweli. Pia akakuja hapo hivyo akasema kweli tulikuwa tumetoka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ndo tulikuwa sisi, tukasikia huyu jamaa ameshikwa, sisi tukastuka, na sisi tuko group mpaka sasa hivi tuko pamoja. So saa hizo uzuri alitoa zile ma payslip. Yani the way group inaendaga yani. Venye tunakuwa tunalipana kila mwisho wa mwezi, tuchama chuchama, yani ma merry go round, ma table banking hizo za group.
Yes.
So alizitoa vile tunaenda na magistrate anaangalia jina zangu ziko hapo vile zimeapia pia. Mjua huwezi badilisha ile kitabu ya mzee ya kitambo na tarehe. So anaangalia naona this guy is okay. Akaenda akaangalia okay, kuja tarehe 28 judgment, court number 2.
So hii by time nakwambia tarehe 28 uko mko tarehe gani?
Akiniambia tarehe 28 ilikuwa niko kama ilikuwa 7 days. Alikuwa ananipelekea mbio.
Oh, 21st, okay.
Simjali alisema yeye anataka kunipeleka mambo mbio mbio. Inafaa 14 days lakini alikuwa ananipeleka na 7 7.
Oh, okay.
Baada ya 7 days, kwanza before mabeste wangu wakakama wakatekiwa. Nikiona tuko na kesi nao huko, nikakuwa sorry for them, kaniuzia uoga. Nikaumia,
Ati mvesi wako ka?
Wakatekiwa kivipi?
Unamaanisha nini kutekiwa?
Wale mabeste wangu nilikuwa nakaa nao na survive nao jela, wenye walinisaidia kusurvive yani, wale mabeste wangu nilikuwa nao mtaa. Unaona? Wale nimesurvive tu nao wamenisaidia kusukuma namba jela. Walikuwa na kesi huko. Umeelewa? Mjua huko jela mnaishi kigroup. Kuna block ya watu wa Eastlando, kuna watu wa Kibich, kuna block ya watu wa Dandora. Hivyo ndo jela iko. Kuna ya mawazimu, kuna ya wagonjwa. Umeelewa? Inaenda hivyo. So wewe mfungwa ukitoka A block uende B block, hiyo ni kama umetoka Dandora umeenda Githare. Umeelewa? Hiyo umechange mtaa, lakini hapa katikati makarao ni wengi. Search nini nini nini, lakini usisahau saa zako za kurudi mtaa kabla ile masaa ya hesabu. Unaona? Hizo sasa ndo raundi ya jela. Unaona? Jela kuna kama pengine tunaweza sema ni raundi. Hapo ni zero grazing, maisha ni hapo tu. Unaona vile tumekaa hivi? Tukitaka tupige raundi tumepiga story hivi. Naambia ni aje buda. Hapa hivi hapa hivi tumekaa sana. Twendeni pale chini ya ile mawe, tukaeni pale. Mnataka mnakaa chini ya mawe, hiyo mmechange base. Mkae hapo tena mwanze story hapo, story hapo. Tena ikimalizika ni aje tutokeni hapa. Twendeni E block. Tukae huko E block, tupimie, yani ku pass time. Hakuna sasa kutoka hapa mpaka muende kwa ile mawe, ni kama umetoka hapo umeenda tao. Umeelewa? Juu ni zero grazing. Alafu jela ni mali milele utaiona ndege.
Ndege gani? Birds ama ndege?
Ndege inapitaga, ndege pitagi jela.
Kwa nini?
Inaweza rusha kamba hapo mfungwa atoroke. So jela ni kitu mali. Pale kuna materrorist bwana. Pale hakuna ndege imebali.
Oh, sikuwa najua.
Hata ikipita inapita kwingine bana.
Ni no fly zone.
Hakuna jela, mimi nakwambia hiyo area hakuna ndege inafaa kupita. Unaona? Kwa sababu unaweza rusha kamba bana, kuna mfungwa msha plan.
Parachute.
Na achukue kamba haraka haraka na pita na ndege iende na yeye. Ndio utorokeshe mfungwa jela.
Partner.
So hivyo. Jela hutaiona giza. Unafungiwa saa 10, unafungiwa saa 10.
Unafunguliwa saa 12, hiyo ndo jela, na kuna floodlight. Uji tunakunywa saa 4 asubuhi, lunch inakulwa saa 4 asubuhi, supper inakulwa saa 8. Unaona? Saa 9 kila mtu amelokiwa amedozi. Unaona sasa hivi tunabonga na nyinyi saa hii. Saa hii ni kama 6:30. Kuna mfungwa na ngorota, wafungwa walisha doze kitambo sana. Wafungwa walishalala, walishafungwa, lock up ilishapita masaa ya serikali. Saa 10 kabla maserikali change, unajua maserikali inafunga ofisi yao saa 10. Wafungwa wanafaa kuwa wamelala by saa 10. So mnakula 6 chai, hiyo ni uji. Mnapita na mruru, mnapita nao saa 4, mruru ya pili mnapita nao saa 8. Saa 10, saa 9 lock up. Lock up mnafungiwa ndani. Mwenye anabaki hapo nje akipatrol patrol mpaka 5 kuwafungia ni trustee. Hawa wanavaa blue blue.
Na lazima nikuulize, Waititu alibakiaje kama bado amenona? Because Waititu ametoka jela kama amenona.
Waita aliingizwa
Because hiyo ni intermittent fasting, utaisha tumbo ita.
jela, jela kuna malipia yani.
So mseka Waititu anacheza kivyake, si ndio?
Kuna malipia, acha nikwambie kitu moja. Jela ni rehabilitation center. But kuna kwa watu wengine kama hapa raia umemsaidia. Ako na amani. Kuna watu wanatafutwa huku wanataka kuuliwa, nyumba yake ameweka kila kitu, security yote, ameweka watchman, ameweka CCTV, ameweka dogi, ameweka gate, ameweka kila kitu, ameweka alarm kona zote, na ako bado na binduki, na ako bado na masoja. Umeelewa? Jua nini? Ako na maadui 1 million. Wanaweza mfikia hata kama ako na bilioni, hata kama ako na dongapi. Ana peace. Akitoka tu nje pale ndio tu kwa ile duka pale inakuwa ameonekana. Either na mtu mzuri ama mtu mbaya. Mtu mzuri atakwambia, "Hey, kanyamo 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 kanyamo." Unaona? Lakini mtu mbaya atakuondoa. So the end of the day unapata ukipatikana na scandals kama hizo na umetoka umeshikwa, umeenda jela, ni kama umesaidia upumue. Je, hujaipumua? Hujaipumua, umekuwa kwa shit all the day. Wewe inakuwa tu ni fujo vita, fujo vita, maadui ni 1 million. So the end of the day unapata malika pale anaenda anapelekwa detail. Detail ako na pesa yake kidogo. Detail sasa ni kwa nini unapatiwa wewe ni katajiri tajiri huku raia, uko na dola unaweza jimaintain. Alafu jina yako ilikuwa ni kubwa. So ukienda mali kama pale detail pale unaweza patia hata askari hata kama ni 1000 akuletee kamchele na marago kule chakula ya raia na mandizi kidogo, unaona? Pale unaweza tumia ka laptop kako we run biashara yako bado raia. Unaelewa? Ndio maana unasikia kuna mtu ako jela lakini bado ana run business. Ako na mathri zake, ako na ploti zake lakini ako jela. Unaona?
Okay.
So unapata yeye akishaenda pale anajua, hii ndamaliza, si ni kesi ya muda kidogo, ndamaliza, si cash bill iko, bora sijaua mtu. Unaona? Juu siku hizi kuua, hata kuua siku hizi kuna cash bill. Bora sijaua mtu na mimi ni tajiri, si niko na mabilioni pale. Si hapa naenda kunyoroshwa basi bilioni 1. Sinangoa tu pale hivyo mimi najitoa narudi huru. Lakini wacha nipumue pumue hapa. Ndio unapata mtu anatoka amenona vile unasema.
Yeah, 'cause hiyo ya nani Waititu nilimcheki majuzi ameenda WRC. Ile kitambi bado iko. Hiyo intermittent fasting. Juu try kuimagine mnakula dinner at 3, si ndio? Alafu mtakuja kukula breakfast next ni at
6.
Unakula 6, breakfast ni 6,
Yes.
6 in the morning.
lunch ni 10, alafu 12, not 12, 2 unakula supper.
Yes. So 6 p.m. to 6 p.m., that's 12 hours. Plus mko mekula by 2, si ndio? So that's another 4 hours.
By 2.
So that's hiyo ni intermittent fasting ya 16 hours. 16 hours hata ukuwe na kitambi gani, alafu pale haupatiwi food enough. It's always calories ni less jo. So nakula less calories. Ile raeli toka na kitambi ingine Kamiti niko z hii si kitambi ya 'cause amekuwa jela for some time, I think ni close to a year.
Ya mfungwa.
Yeah, close to a year.
Yes.
I think huyo maybe alikuwa na
But sasa jo, Nigga one jo.
Nigga.
Wewe tumalizie tu nigga one sasa.
Sasa unaona
Kwa sasa hizi story zako nigga 3 amezaliwa jo.
Hadi nigga one ameni Mwaf, hadi nigga one. Hadi nigga one amenitumia text.
Iko where is my story?
Nigga one
Where's my
Wacha sasa tusikie juu ya nigga one.
nilikuwa na kikosi. Hata mabeste wangu tulikuwa tumeshikwa huko nao.
Eh.
Huyu ni Nigga Charlie.
Mm.
Pia si tumeserve time tukingoja hii story.
Kwa mrefu hivi. Alikuwa na mwili kaa yako.
Eh.
Nani?
Nigga Charlie.
Eh.
Yeye alikuwa kinara wa block yetu sasa.
Yes.
Eh.
But tumegrow naye mtaa. Kuna kifua hivi gidhori.
Mm.
Alikuwa anakutingishia tingishia hivi napiga pa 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 pa. Sasa yeye nikiingia huko, yeye ndo aliniingizaga huko ndani kwanza, akaniambia, "Hey, niaje buda, poa sana." Yeye ndo aliniingiza kazi ya speaker. Akaniambia, "Niaje bro, hapa ni kungo, hapa ni kungori, huko ni noma." Akaniambia, "Kuja hapa kwangu kwanza, tutulie na wewe hapa hivi, nikupeleke na line mpaka kitu jioni nikuonesha maluta dozi." Niga kumbe amenipeleka kwake nimpigie story ya raia. Kumbe mimi ndo niko na current affairs. Mimi ndio TV na mimi ndio radio. Kumbe mtu amekaa jela 10 years hajaisikia story za nje.
Yeah, I think you ulitupatia last time.
Last time.
Ulitupatia last time. So tusiget into details za hiyo.
So yeah.
Tupatie yeye alikamaje kuuliwa.
Vile ali kuangusha.
Niga alikuja akatoboa hizi kesi zao zilikuwa ni blanda blanda. Na bado mmoja wa CID bado wanakuwa na chuki sana. Kwa sababu unapata DCI amekushika kutokutaka.
Ukishinda kesi.
Labda mlihangaishana. Unaona? Alikuwa anataka kuue. But ile target alikupata yangekuweza kuua. Maybe in public where you can't shoot and kill. Umeelewa? Maybe amekupata in a situation whereby hawezi kukuua, kuna watu wamerecord, kuna watu wamefanya nini, vitu kama hizo. So na ile uchungu yake anaona huyu hata kama siwezi muua, wacha nimpeleke wapi, jela na oze. Unaona? That's why walipeleka Bogi ioze. Unaelewa? Naye ile uchungu bado anakuaga nayo. So unapata wakati Sisqo Nigga Charlie vile alitoka, alikuja kufanya job ya Kamagera. So mjua jela pia ishamfunza hiyo muda yote, ni muda mrefu.
Alikaa jela miaka ngapi?
Amekata kunishinda.
Oh, damn. Okay.
Juu nikitoka niliacha Sisqo, okay, nilitoka nikamsare, lakini baadaye alitoka baada kata kitu kama after mimi kutoka alitoka baada ya kitu 2 years.
Okay.
Kumaanisha yeye nikaa alinyorosha kama 15 years. Yeah. Kulingana na ile time pia alikuwa ameshikwa. So vile alitoka yeye alienda Kamagera. Beba beba hii stage Olimo.
Kibich.
Kibich, sisi ni watu wa Kibich tu wote. Alirudi sasa mtaa yani. Juu life sasa utaanzia wapi?
Yeah.
Now
Hold on. Sisqo. Kibich.
Kibich.
Unamjua? Nigga Charlie.
Sikumjua but kuna
Nigga one.
You've heard.
hiyo raia ilikuwa ina kihomi fulani alikuwa kwa ma3
Kiomi fulani Sisqo mnafanana na yeye, alikuwa anafanya kazi ya ma3.
Alikuwa anafanya ma3 mastuds kibao.
Mpanga ma earrings. Bas, thank you. Huyo ndo Nigga Charlie mweupe.
Oh, unamjua eh?
Mweupe.
Oh, damn.
Bas.
Fuck.
Okay.
Huyo ndo Sisqo Nigga Charlie.
Leo nisikia waseku.
Leo ni thug knows thug, man.
Yeah, like Robo leo alikuwa hapo kwa, hey, oh, yeah. Sasa yeah.
Washaipatanaga na Ndrendende.
Yeah.
Sasa wewe na Sisqo.
Sasa huyo ndo Sisqo.
Oh shit.
Okay.
Sasa huwezi kumbuka jua ni muda mrefu, lakini ni umeipata.
Sura tu ndio siwezi kuipicture vizuri kitambo sana.
Alikuwa anafanya Concordia hapo Olympic Ayani.
Yeye ndio alikuwa homie, yeye ndio alikuwa homie Olympic Mayani.
Na yani yeye ndo sasa alikuwa anasema, wanasema hizo matime mababi wa area.
Oh.
Umeelewa?
Sneakers alikuwa ni alikuwa msafi, hakuwa yani hakuwa considering wase wa ma3 walikuwa wanaonekana ni kama yeye
Msafi mpunk.
Shabi shabi.
alikuwa mpunk.
Yeye alikuwa mpunk.
Oh.
Alikuwa punk kabisa.
Si ndio maana nimekwambia sasa alikuwa Sisqo
Okay.
Mademu wa watu walikuwa
lightweight.
Oh, that's why anaitwa nigga.
Madem.
Oh, 'cause
No niggas.
Oh.
anakumbusha wase ki states kibabi babi.
Ule alikuwa
Kiyoyo.
Oh.
mpunk, Minister of Love and Sex Affairs, mkuu wa ngono. Waziri wa nyege na kunyege sana, sex celeb.
Ati waziri wa?
Waziri wa nyege na kunyege sana, ule alikuwa sex celeb.
Ah, hiyo iko kwa t-shirt hiyo.
Umeelewa? Si uongo?
Nyaga na kunyaga sana.
Mkuu wa ngono.
Huyo alikuwa nigga Charlie.
Kunyege na kunyege sana.
Eh.
Akidunda amedunda. So wewe usikii nikikwambia Sisqo, nikikwambia ile Unleash the Dragon.
Yeah.
Sasa ndo alikuwa sasa yes. Wale wenye lazima long yako ifike kwa magoti. Lazima uishikilie hapa. Upige maviatu zako za and one by Durax nini, vest yako ya Fubu, uko medai na mabling bling zako kidogo.
Yeah.
Usikie cha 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 wa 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 ton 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 ta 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 cha cha.
Da, da, da. Yeah.
Huo ni Sisqo nigga one.
Eh.
Nigga Charlie.
Yeah.
Hizo alikuwa anapenda kuimbia sana kwa ngoma, kwa niso yake. Ukiingia hizo ndio ngoma alikuwa anacheza.
Oh.
So nigga alitoka because alishikwa, hata kama mambo ilikuwa blanda, lakini
Alikuwa ameshikwa na robbery.
aliamua kurudi Kamagera na akakuja akashikilia hiyo stage Olimo, akarudi akakuwa mkubwa wa sako. Sasa hapo amekaa tu hapo Olimo sako sako, lakini sasa unajua wale ma CID bado hawafurahiagi kusikia
Wamekula moto.
Mm.
ule adui yote ametoka.
Mm.
Juu pia wao kwa akili yao wanaona huyu mzee anaweza kuwa ametoka, lakini anaweza kuwa pengine kwa roho yake ako na revenge. Na je akinipata off guard.
Mm.
So ukosagi kutafutiwa ngori. Umenielewa?
Mm.
So huyu chali nakumbuka vizuri hiyo story, alikuwa ametoka na mama wake, ametoka game ya Gor Mahia by the way. Kogalo alikuwa amevaa jacket ya t-shirt ya Kogalo ya Gor Mahia na jako ya hii ya Combat.
Jazzy.
Jaga Combat. Wakatoka Gor Mahia wakiwa na mama. Sasa wakinele zile za furaha furaha za Kogalo, wakaamua kunywa tei place fulani hapo soko, kuna club ingine na kuaga hapo juu. Soko hapo Kibich area yani. So wakati alienda kukunywa hapo, venye alitoka alipatana na wale makarao wenye walimpeleka jela.
Ooh, eh.
Unaona? Kupatana na hapo, walimgeuzia Jomanzi. Oh, Jako kwanza akamwambia Jako unajifanya askari. Umeelewa? Hivyo ndo waliswaga Sisqo. Wakamswaga hata bibi yake huyo mwenye alikuwa huyo mtu wake yani, mwenye alikuwa naye alirushwa mpaka summons. But haikumpata. Ilichapanisha maduka za Equity nini nini hapo mpaka ilikuwa na demonstration. Kulikuwa mpaka na
Ni hapo hivyo kwa
Summons.
demonstration Kilimani.
stage. Ni hapo tu kwa stage hapo.
Yani summons ni risasi.
Summons ni
Summons. Kovya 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 kovya. Yaani summons ni ile askari anakupiga risasi, anakutumia risasi.
Mm.
Hiyo ndo summons.
He is summoning you.
Mm.
Summoning yani summons.
Mm.
Summoning you to the Lord. Eh?
Mm.
Oh.
Eh, okay.
So alitumiwa summons. Yaani unaitwa kwa wewe. Unaitwa na labda na unaitwa labda na kitu nakutamani, unaitwa labda na kifo.
Kamata. Mm.
Sisqo ni gechali.
So hivyo ndo alimadaga Sisqo
Damn, man.
Hii story
toka
Rest in
tumeingoja.
demonstrate.
peace, man.
Rest in peace.
Watu wali demonstrate.
Juu inamaanisha
Ilikuwa mbaya sana.
'Cause Kibich alikuwa nika superstar fulani.
Alikuwa amekuja ametulia, hata kuwa na mambo.
oh.
Si mimi nakumbuka hata bado mimi hata kama nilitoka nilikuwa narudi Kibich saa zingine time. Hata mpaka saa hizi mimi huendaga bado Kibich gote maboys wa mtaa.
Mm.
Naenda kama masato masato. Na jua wale tu bado ndo maboys wangu, ni mtaa nimelelewa yani.
Yes.
So naweza enda huko mtaa kila masato masande. Naweza enda hivyo ni wagote gote. So saa zingine mimi yani nikiwa free.
Jina yake ya gava ilikuwa nani? Natry kuona kama maybe iliend up kwa newspapers. Alikuwa anaitwa?
Ebu alikuwa anaitwa nani?
'Cause niko sure nikiandika Sisqo, I doubt kama itakuja.
Umejua hawa watu wa mtaa tunatumia kama nicknames
Oh, okay. Protest erupted in Kibra following the death of Jamal Ochieng, widely known as Sisqo.
about Sisqo. Ndo Jamal, ndo huyo.
Oh, a tout who was shot last Sunday while leaving a club in Ayany.
Mm.
The shooting, which occurred while he was with his pregnant wife, prompted residents to demand justice against alleged police brutality and nini in the area. Damn, man. Okay.
Sasa umeona mimi nakupatia movie vile iko. So umeona hakuna mtupe hapa.
Vile tu umeipatiana.
Mm.
Kuna mtupe msanye.
Mimi nakwambia vile iko.
Na ilikuwa inaitwa Sky Villa Club, eh? Ina yani, eh.
Hapo juu umeipata?
Yeah, nimeona hiyo.
Sinaona mimi nakuonesha movie.
Oh.
Si ati mimi nakupiga hapa kipindi ati haiko.
Mm.
Hivyo ndio vile walimaliza huyu kijana.
Oh, but rest in peace to you, Sisqo, man, cause such an
Yeah, tu Sisqo nigga one, man.
Sisqo Jamal.
interesting story, man.
Banze Jamal Otieno.
Although hiyo story yako jo, kabla tupate jo Jamal, imebidi huyu msee tumbeg jo, tuko buda jo.
Yaani unajua tumetoka, as in tumetoka kwa maundu
Yeah.
Kana
tukaingia courtroom 3 na Grace, tukamaliza, tukaenda kina
na nigga zero.
Yeah, jo.
PW1, PW2, hapo nikuambia nigga sari tu.
Yeah.
Manze jo hapo ndo limaliza gani Sisqo manze.
Ita yote tuko nigga what?
Yes.
But sasa now
Sasa inafika point whereby other prisoners wenye wako jela wanaogopa kutoka.
Yes.
Oh, okay.
Like accused people
Kitoka za dedisho.
wanaona sometimes it is better basi tukae huku because sasa tukitoka tunauliwa. Unaelewa? Tukitoka tunauliwa.
Mm.
Then mjua ukitoka unakuwaga uko stranded, hauna namna.
Yeah.
Unaelewa? So that's why unapata bado kuna wengine wako lakini sisi walitoka. Kuna wengine wamebaki bado.
Oh.
Watu wangu bado watu mbaya sana.
Yesu anaogopa wako tu zile afadhali abaki tu kwa ndani.
Kuna best yangu kwanza manyali, kuna best yangu alibaki vibaya sana. Yaani ndio sisemi juu ya kesi ya mtu ama nini. Mimi nasema tu ile umori yenye tumekaa nayo vile tumesurvive yani. Huko yani simekwambia huko ni everybody for himself, God for us all.
Yes.
Pale kuna jamaa mwenye pia lazima tu yani justice muangalie jo manzee.
So kuna
Ameng'ang'ana Mesaya Teko bana.
Omesaya Teko bado iko huko ndani?
Mesaya bana, Mesaya Teko. Kegode. Unamuita Mesaya Teko ama Kegode.
Kesi yake ishaisha mausiniami bado iko remand hiyo miaka yote.
Kesi yake imempeleka peleka hivi, mjua sasa, mjua si mimi nikiwa hapa nje siwezi jua kesi yake inaendeleaje. Juu hata tukiwa huko bado kesi inakuwa ni kapi namba ya mtu. Unaona? Unless umamue kureveal uende kwa wachambulizi. So huwezi jua ndio kesi yake. Ndio unajua ngori ya mtu lakini file zake huwezi fika details zote ya tumetoka kotini leo imekuwaje, umesema nini. Hiyo nikawa nampatia ugonjwa juu pengine amekuwa na bad day.
Alafu nini hizi siku zako za jela ukizicount, una count siku moja ka siku moja ama ka siku mbili?
Sasa nimekwambiaje? Kuna nimekwambia pale unakula saa 12, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni breakfast. Unakula lunch saa ngapi? Saa 4. Unakula supper saa 8. Saa 10 umefungiwa hadi kesho. So hiyo ni siku mbili inahesabiwa
Oh, so hata wewe mwenyewe ukibonga juu ya miaka 10 ni around miaka 6 hapo. 'Cause nikicalculate, 'cause unasema uliingia 2006 alafu ukatolewa 2013. So inamaanisha so ni miaka 10 kwa mwenye amefungwa, but ni miaka 6 huku kwetu, huku nje.
kwa mwenye amefungwa. Okay, mja pia ina depend. Kuna kesi iko na remission na kuna kesi haina remission.
Remission
Remission hiyo kesi remission ni ile kesi unakatiwa kifungo. Inahesabiwa usiku na mchana. One day kisha kama leo, hiyo ni siku mbili.
ni siku mbili.
Lakini capital offense huwezi katiwa, unaipiga chuma nyundo, yani unaipiga yote.
Oh, okay.
Ukisikia mtu akwambia unaipiga nyundo, yani unaimaliza vile umefungwa.
Oh, okay.
Unapata kama ulifungwa, kama umefungwa 10 years, unaipiga kanga yote.
Oh, unapiga nyundo jo. Kwanza
Hiyo wewe usihesabu ati mchana usiku nini nini.
umenikumbusha jo, hii time bongeni naye, wacha nimshtue kidogo. Bongeni naye.
Yeah. So ukibonga about time, ulikuwa niambia, nilikuwa nimekuuliza, is there a difference between Monday and weekends, ama siku zote ni all are Mondays? Na nikiuliza about maybe Sunday, utazianswer back to back, eh? There's a picture I saw of Reverend Natasha kama amevisit one of these prisons, eh? Na vile alikuwa amevaa, au wafungwa walikuwa wanabongesha ni kama hawakuwa na understand chenye juu hajazoea hii chakula.
Anasema. Mm.
As in walikuwa na salivate, eh? Ni kama walikuwa wanarudisha
Oda.
back to prison.
Hii tumekuwa nayo tujaitumia. Leo ni siku ya kwanza.
Unasema oda. Basi judge magistrate.
Tuko na mhalifu ja hapa.
Yeah. So yes.
So jela kunaga tarehe.
Mm.
Vile nimekwambia, tarehe kwa mwenye ameingia hiyo siku peke yake. Ndiye anajua hata mwenye ameingia juagi, kwa sababu anakuwa amestuka juagi hata alishikwa lini. Yeye anajua ameingia jela.
Yes.
Jela Nimekwambia ni mali mwenyewe ukishaingia huwezi kuja ulize mtu mwenye ako 30 years amefungwa 30 years amesota jela leo ni tarehe ngapi?
Yes.
Surely. Jela huwezi kuja kuuliza mfungwa saini saa ngapi? Unaona? Mfungwa anaga saa.
Lakini ako na time.
Mfungwa Kenya anajuaga peke yake. Anajua ni siku yake ya kwenda koti na wengine usahau mpaka wanaitwa na siku ya kuachiliwa.
Yes.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So nini kitu moja kwanza pia nashinda nikisahau, umeingia 2006, hii time hakuna social media, sindio? Si Facebook haikuwa?
Facebook.
'Cause Facebook ilikuja around 209, eh?
20, yes, 28 209 now.
29.
Yes, YouTube ilikuwa inaanza 07, but pia tukuwa na shughuli nayo.
Hatukuwa tunashughulika nayo.
So by the time unatoka nje, nini likushtua kabisa? Like, what was the most scary thing ukiingia jela 06 utoke 2013, 2012 hapo? Nini likushtua kabisa apart from kuzilibonga juu ya flyover, technology? Kushock vitu kwa zimebadilika, kwa hata internet ilikuwa imeanza kuspread, sindio?
Kila kitu, wacha nikwambie, technology itakustua kwanza. Unaona mabuilding ni refu au kuacha hivyo.
Yeah.
Alafu unajipata uko dunia ingine, yani mahali uliacha si vile iko. Kama hapa njia ilikuwa hakuna hiyo njia, ni ujenzi. Unaweza ulizia umenionea Yusuf, uambia mgani huyu alisha dedi. Umeelewa?
Yeah.
Wewe unauliza mabeste walidedigi mpaka unastuka. Walidedi on the time we were in prison.
Yeah.
Unaelewa? So wewe uko nyuma na uko nyuma kabisa. Technology imekuchanga. Wewe hata vitu kama hizi utaona, no, si unaona mtu ametoka jela. Said ni mwizi, ni kushangaa na vitu, anashangaa na vitu. Anaweza kuja hapa vile tumekaa hivi saa hizi na ametoka jela. Atakuja hata shika hii, tunaongea lakini yeye anaweza kuja shika hii kamera, aikague, angalie, angalie ushindi huu msako na nia gani na hii kamera yangu. Si ati hivyo, inamstua, yani hakuacha hiyo. Unaona? TV kama hizi kubwa kubwa hivi. Hatukusare.
Yenyewe.
Tuliacha ile black and white rasa, unajua zile za betri, unabeba zile betri unaenda kuchajiwa pale na 40 bob.
Kwani TV ya jela saizi nakaje?
Saizi wako na hizi.
Oh, wako na hizi at least.
Bado unaingiza na crime sipoa. Okay, unaweka una apply one week before.
The crime si poa.
Crime sipoa lazima iwekwe sticker crime sipoa manze. Pale ni kurekebisha na haki. Pale hakuna cha ho mtu wangu.
By force.
Ay, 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 jela jela na vita unapigwa ni kichapo cha umbwa msikitini. Unapigwa vita mtakatifu. Pale unapigwa bana, unapigwa mtu wangu, unaona hizi joints. Inapigwa baba mpaka unashindwa kutembea. Pale hakuna cha kuna na askari atakwambia si mimi nilikuleta hapa. Unaona? Umeshindwa kuishi na watu raia, ndio maana uko hapa.
So unasema ukikaa nini utapitwa na kila kitu, lakini ile kitu utaona tu ni familia huku nje ni Arsenal.
Sikia huyo. Ameleta mambo ya Arsenal.
Hii raya waga tunazaona tu.
By the way, kuna na pia jela kuna ball.
Unajua ija change. Okay.
Yeah, tulichapwa.
Arsenal imepigwa aje jana.
So nini na like nilikuonyeshaga picha ya Reverend Natasha akiwa myelo yellow.
Okay, wacha nikwambie, uliulizwa swali. Jela kuna sometimes saizi kama saizi inainuka inuka, si kama ile time tulikuwa.
Yes.
Saizi at least kuna mabadiliko kidogo kulingana na mwenye anasimamia. Kuna mwenye anakaza na kuna mwenye anakazua. There's people who are giving you privilege but not rights.
Okay.
Unapatiwa privilege but kuna tofauti ya privilege na right.
Yes.
Umeelewa? Naweza kukuacha utembee hapa mpaka 6 na watu wengine watu wamefungiwa. Hiyo nimekupatia privilege. Alafu nikwambie ingia ndani nikufungie.
Oh.
Basi ya kupatia right sasa ati wewe sasa wewe utakaa huko mpaka saa 3.
Mm.
Hapana, it's not your right. Unaelewa? So kuna kukaza na kukazua. But during saizi kuna mambo mingi zimeendelea, jela inabadilika. Kuna wageni wanakam huko, wanafanya ma event, wana organize ma show, ma event nini, watu wanatembea tembea huko.
Mm.
Machachi zinakam, wakina Pastor Ng'ang'a wanaweza ingia huko, vitu kama hizo, watu kama hao. Kuna mavitu mob wanakuja kuongelesha wafungwa, umeelewa? So ona vile mimi nilitoka, mi huingia neti. Mwafrika nakumbuka kuna best alikuwa approach. Anaitwa Chanda. Alikuwa anataka tuende Naivasha
Yeah.
visiting huko. Tuwapeleke matishu nini nini Colgate. Kule mje ilikuwa na jela ya wanawake na wanaume. At least tuoneshe tu yani ile appreciation ya kwamba tuko pamoja. Bado there are people na
Cheki. Tuko pamoja lakini tuko pamoja, but tuko pamoja.
tuko pamoja lakini tuko pamoja. Habari ndio hiyo. Iko chonjo.
Yeah.
So tulikuwa nataka niende hivyo. Tu mobilize wase, tulikuwa mna idea na Ochanda. Juu mimi huendaga maneti, naweza enda Inda, naweza ingia, niko na hiyo access. Bora nimeenda nikachukua hiyo barua because mimi kama ex mfungwa, my reputation naweza sema haikuwa mbaya. Jela pia wanakurekebisha kiangalia your reputation.
Former speaker.
Yeah. Na jela pia wakipata wewe kama umefungwa 10 years na bado hujarekebika jela, bado wanaweza kukunyima kutoka.
Mm. Mm.
Unaweza maliza kifungo yako 10 years, askari jela kwambie wewe hujaibadilika, wewe kwanza acha tukuongeza zingine 5.
Askari jela akuongeza nini tano?
Usikuone uko jela kufanya nini?
Akuongeza miaka kama miezi?
Kuna koti. Kuna koti ndani ya jela.
Hiyo ni upumbavu ingine haifai kuwa.
Kuna koti, kuna OB. Nimekwambia kuna jela ndani ya jela.
Zi unafaa kunipeleka through the court system jo. Mimi nishamaliza time yangu.
Court, unafaa kupeleka through the court system, lakini sasa kama wewe umeshindwa
Kaa nime sija change.
Unajua koti iko na mifuko mingi.
kurekebika, umeshindwa kurekebika.
Si ndio naona tu.
Mm.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kama umeshindwa kurekebika au maaskari jela watakuoga, au wanajua vile wao hufanya, that is. Watakuorganize ambako kwame.
Oh, okay.
Umeelewa? So huwezi kuwa na hiyo kiburi ati yo nini nini ati sasa wewe unakujishindaga unahangaisha watu ati huko jela nini nini. So mimi niko na hiyo okay, kulingana na mimi vile mimi najijua rekodi yangu sio saa mbaya, si mbaya. So mi niko na access ya jails.
Okay.
Naweza ingia niongee na wafungwa and everything. Na bora mlete kenye inakuja kusaidia wafungwa na kuwaongelesha kenye inawafurahisha.
Mm.
So na mtu anaweza ingia na simu hapo na record.
No, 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 no. Jela uingii na simu.
Zi kama ile design Churchill alifanya. Like mtu anaweza like mtu anaweza fanya
Tuseme umepeleka show ama ile beauty pageant ya
So
podcast hapo.
PA wa Sonko.
una apply 1 month before. Una apply, unaenda kwa welfare, una plan one juu unaona kama
Kuzira sifikiri hata zinajua podcast ni nini.
You might be surprised.
Si ndio? Zi vile sana sema like it's a whole other world.
sisi tulienda na nani?
Like yes there is. Unachiki zile simu wanakuaga nazo mostly si smartphones. Unasema mostly ni hizi manini.
Unajua. Hao wako na makatululu smartphone, lakini si smartphone zile zenye digital sasa.
Yeah. Nacheki. So utapata yeah.
Tunaweza apply tuende moja.
Lakini unaona kama mimi,
Terrorist robo, acha tuambie robo.
unaona kama nilipeleka nani? Nilipeleka Radio Maisha. Nilipeleka Radio Maisha Industrial Area.
Oh, okay.
Kulikuwa na program exchange ambaye wafungwa wa Industrial Area, Kamiti, not Industrial Area, Kamiti Medium.
Yes.
Jela ndogo moja zimeshikana na Kamiti Maximum.
Yeah.
Kamiti Medium walikuwa wanapatana na Lang'ata Women hapo Medium.
Mm.
Walikuwa wanakuja program exchange, so kulikuwa na vitu kama ball, football, volleyball, men and women, men and female.
Men and women. Hiyo si ni kupatia nini? Hiyo si ni ku
Sasa wewe acha nikupeleke na kipindi. Sasa kulikuwa na program exchange, at least wafungwa wajione pia ni watu. But sasa walipeleka, tulikuwa na Tricky, tulikuwa na Bill, watu wa Radio Maisha tu.
Tukaingia ndani vizuri.
Mm. Mm.
Najaribu kukumbuka kama walikuwa na kamera because they recorded.
Mm.
Mm.
Nakumbuka they took a photos. Nakumbuka they did it.
'Cause nakumbuka majuzi nani anaitwa nani vile yani alienda.
They did it. Juu nakumbuka tricky wale.
Mm.
They did it.
Mm.
By the way, they did it.
Mm.
Tulikuwa na kina Ken huko. Ken kwanza alikuwa anasimamia upande ya hizo mavitu ya production, nakumbuka vizuri.
Mm. Okay.
So tukaenda huko, tukaingia, tukakaa.
Mm.
Noma nomiest.
Mm.
Mfungwa amekaa 30 years hajaiona mdem.
Mm.
Mdem acheza ball. Mfungwa hajaiona dem, dem hajaiona mfungwa chali.
Mm.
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 Hali yake hali yangu.
Mm.
Wote wako na njaa.
Mm.
Wanafungukiana.
Mfungwa anaona wanaangalia na hivi watu wanaanza kulia
Mm.
hii njaa.
Mm.
Mm.
Shida ni ile sasa unapata ule afande, ule mdem ako na escort.
Mm.
Mm.
Juu anajua saa yote tunaweza release huyu dem na huyu chali ni rape.
Mm.
Mm.
Direct. We don't care.
Mm.
Mtu ako na njaa.
Mm.
Mm.
But walimix wakacheza game poa, discipline ikakuwa vizuri na kila mtu alirudi lango na hesabu vile ilikuwa.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Umejua as long kuna escort, umejua mfungwa mmoja anahitaji escort wawili.
Mm.
Siku yote Kenya yote unafaa kujua hivyo.
Oh, yeah, naonaga hivyo.
Mfungwa mmoja anafaa escort wawili.
Mm.
Mm.
That's why unapata hata hapa raia askari watembea ngapi?
Mm.
Mmoja na escort wake.
I think hata kuna kuwaga na that famous photo of Uchuka. Uchuka waga iko hivi alafu uko na raya mbili, makara wawili.
Mm.
Lazima akara wawili.
Mm.
Hata ukienda kotini askari na wawili. So hao madem pia wamechungwa na wawili, wanaume wawili. Hata kama uko na kesi gani, wawili wawili.
Na mm.
Na huyu askari mmoja ako on, huyu ako on, ako na binduki. Na umejua binduki
Mm.
moja inashika watu 100.
Mm. Okay, unamaanisha?
Binduki moja inaweza shika mtu 100. Yaani binduki moja inafanya watu 100 watii.
Watulia. Okay.
Yaani unaona ukiwa na binduki moja unaweza control watu 100.
Impact.
Okay.
Unaweza hata walalisha wote chini.
Mm.
Hata kama ni kanisa.
Alafu nini kuna hiyo story? Yeah, kuna hiyo story alikuuliza ya nani, ya Natasha. Kuzia Natasha ilinikumbusha. You know, vile tukiwa toi,
Mm.
Mm.
kwa umesota ulikuwa unatembea pale Luthuli.
Mm.
Na baki joma chiki kuku pono. Ziko kwa glass jo.
Mazejo. Because
Odem aliendaga kama amevaa skirt ingine,
there's this photo.
Mm.
like don't do that jo. Hiyo siku unafaa kwenda kama mother fulani. Jo alienda
Wacha nikushow,
Unajua ile kitu inakuwaga.
hapo kama dem jo.
like walk me through this photo. Uniambie.
Hizi raya ziko na njaa.
Inmates, what's going through their mind?
Okay,
Eh? Cheki, they are going through a hard time.
saizi ukiona hiyo picha saizi, wafungwa wote
Mm.
Mm.
saizi wamelala.
Mm.
Mm.
Wote wamepumzika vibaya sana na Natasha.
Mm.
Mm.
Ni vile hizo hata akili haiko kwa kenye hapo.
Yeah, 'cause cheki kitu alikuwa amevaa hapo jo. Unajua hizo raya ziko na njaa.
Akili haiko hapo.
Eh?
Yeah.
Hapo hakuna akili baba.
Yeah, juu ile ni yellow yellow.
Hapo ilikuwa ni njaa.
There's
Si unajua wafungwa.
Alafu cheki.
even a guy trying to say amen.
Haga ina scream kutoka.
Kuna msee anajaribu kusema amen hapo.
Sasa. Yeah.
Huyu amevaa hiyo orange.
Sasa nataka tubonge pia juu ya the Kiswahili of nani? The Kiswahili of Ndrendende.
Mm.
Kuna vitu mob zako zinanibamba sana.
Mm.
Mm.
Kitu ya kwanza ni H.
Mm.
Waga na H na unaitoa ni kama Mkamba. Hiyo ili happen aje?
Sijuagi kutofautisha kama ukiniambia ni announce nyumba,
Hell na L. Mm.
Mm.
house, house.
House.
Yaani umeelewa kenye umeniambia.
Mm.
Yeah.
Mm.
H na kwa na shida.
Mm.
Unaona?
Kwani ushairaiswa na Mkamba ama ili happen aje?
Ama Meru.
Nimesoma Ukambani.
Mm.
Oh, okay.
Nimesoma Sandamiano.
Mm.
Shule jita Sandamiano na Wakambani.
Sikia hiyo jo.
Mm.
Nika ile nani ya kwa Tome.
Sanda ni saint.
Kwa Tome.
Sandamiano, nimekaa na Wakamba mbaya sana. Wakamba kwanza ni watu wa poa, ni watu wa creative.
Mm.
Mm.
Nimeishi na Wakamba.
Ati inaitwa
Mmoja Mkamba ni mtu anaweza create a song according to any event.
Siandamiano ama sad.
Yes.
Sandamiano.
Mm.
Oh, because ni si. So kuna hiyo.
Mm.
So hiyo story yako ya H ni interesting
Mm.
Mm.
cause mpaka unaiweka pahali ya iko alafu unaitoa place inafaa kuwa jo. Kama hiyo mashtaka, unasema mastaka.
Mm.
Mm.
So hii mastaka.
Mm. Mm.
Alafu moja ile yako strange kabisa, instead of bunduki si binduki.
Ni panduki.
Binduki.
Pinduki.
Hata nani,
Pinduka Maluo.
Eh.
kuna watu husema hivyo.
Oh, Binduki.
Binduki. Hata
Oh,
Hiyo ni
Cliff.
sasa.
kijaka, eh?
Mm.
Cause ile moja najua Tayari anasema tiari.
Mm.
Na madhe najuaga.
Mm.
Kuna time utasikia madhe nakunga nikiwa mtoi,
Mm. Mm.
Mm.
niko naona kibonga na mabeste yake. Kwa hiyo mambo yote iko tayari. Iko tayari.
Mm.
Hakuna nini nini.
Mm.
So hiyo najua ni kijaka,
Mm.
Ni kijaka.
tayari. Lakini binduki sijaisikia hata ujakani.
Bunduki, bunduki.
Hii yako ya binduki, hii ulitoa wapi hiyo?
B nduki. Ni ile lugha tu yenye unapata watu watumia na uzito.
Yes, inafaa kuwa bu.
Mm.
Mm.
Umeelewa?
Oh, hiyo sasa ni nyinyi kama wajela.
Kuna ile lugha mtu anatumia na uzito.
Mm.
Kuna lugha kumja jela iko na sheng zake. Kila mtaa inakuwa na sheng zake. Dandora ukienda kuna sheng yake, jela pia iko na sheng yake.
Mm.
Jela kama ni mafuta ya karanga wanaita maweng.
Mm.
Hiyo chakula lazima ikuje na maweng.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Matandiko wanaita mnade.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mm.
Kila mtu ako na sheng yake. Kisu wanaita si kisu, ukienda kusema kisu kwa ni fala, inaitwa mau.
Mm. Mm. Oh.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mpishi anaitwa Cairo.
Mm. Oh shit.
Unaona?
Mm.
Na nini?
Nigga won't get a break.
Na pia kwenda choo kwa Cairo pia.
Cairo
Kwenda choo kwa, because I think hiyo ni Rapcha alituambia.
Transporter. I think nani wa kutransport sijui choo.
sasa acha nikwambie Cairo ndio ni Cairo tu bado.
Ama kutransport choo. Mm.
Mm.
Kazi ya Cairo, Cairo ndo mtu mwenye anakula sana jela mzima.
Mm. Mm.
Mm.
Juu yeye ya job yenye anafanya.
Mm.
Cairo anatengeneza nyumba, yeye ndo mbochi.
Mm.
Ni yeye ndo atatengeneza nyumba kama mseme for example tunalala hapo watu wa sita.
Mm.
Mm.
Cairo ni mwenye sasa anabaki hapo kwa nyumba akitengeneza, sisi tukichezaga ball.
Mm.
Yeye atabaki ameosha.
Mm.
Akishaosha, a make sure hizi ndoo ameosha ile ya nugu. Nugu ni ile choo tulikata weight jana usiku.
Mhm.
Ooh. Mm.
Apite nayo, aende nayo, aioshe.
Mm.
Akishaimwaga na aioshe, aioshe vizuri na ikuja na ifunike.
Mm.
Alafu baada akuja chote maji ya watu kukunywa, aeke hapo kando.
Mm.
Mnadi a make sure amepanga maduve duve manini, kila mtu na place yake ya kudozi.
Mm.
Akishapanga hizo zote, yeye atashuka akishamalizana na nyumba yake, block yake, room, cell yake, hiyo ni cell mali watu wana doze.
Mm.
Mm.
Yes.
Akitoka anasema kuna block sasa, ile block yote yenye mali watu wako ndani.
Mm.
Ataenda atachukua ndoo ataosha hiyo block.
Mm.
Wakishikana makairo wanne wanaosha hiyo block mzima.
Mm.
Waoshe choo, waoshe bafu, waoshe shimo zote.
Mm.
After hapo wataenda, wakishamaliza waenda watabadilika, warudi wanyenyekee.
Na wakiwa jela wanaitwaje?
Huh?
Like askari jela akiwaita anawaitaje?
Askari jela kita si ni makairo au anaitwa Cairo?
So inaonyesha damn, hiyo ni tricky joka, jina yako ni hivyo na umeenda jela jo.
Mm.
Mm.
Ah, askari jela anajua Cairo kwa wapi, hata akitaka unasikia we niitie Cairo.
Kairu.
Umeelewa?
Mm.
Juu mja kwa nini unaweza pata Cairo mja ni mtako pale hivyo ashapalizia hiyo job.
Mm.
Mm.
But yes, chakula akikuja yeye anakula mfupa ile bigi, nyama yeye anapatiwa na
Mm.
Mm.
ugali kubwa. Hiyo ndo sasa malipo yake, salary yake.
So hata akienda kwa choo ndiye anaendesha.
Ndo salary. Ndio mja choo hapo ni open air.
Mm. Okay.
Jela choo ni open air.
Mm.
Mm.
Watu wanakuangalia tu.
Mm.
Hakuna kujisunda, ujisunde ndo uwepe.
Mm.
Mm.
Hakuna kujisunda, ni open tu hapo. We kata weight. That's why uko na nugu hapo kwa cell.
Mm.
Wakati mnapikaga hapo hivyo mnachemsha kachakula kenyu na hapo mwasha na hilo tishu yetu.
Na sasa mnaifunikaga ama?
Nini tishu?
You
Hiyo
Hiyo choo
nugu.
ndoo.
yenyu ama mnapika tu kama iko open?
Ndo.
Mm. Hiyo ndio ile mnakata.
Ile ni jela bana. Nimekwambia huko ni hell. Sasa huko si mnakaa hivi wa sita.
Oh, toilet seat.
Mm.
Alafu kuna choo, kuna ndoo ya maji.
Mm.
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 So mkipika si kuna vile sisi tunatumia trick. Jela umejua ufai kuwasha moto jela.
Mm.
But jela inawaka moto. Unachukua tishu na kamkebe. Not unachukua tishu unaweka kwa mkebe vile nilikuwa nimekwambia.
Mm.
Tishu ukishaweka kwa mkebe juu, alafu unachukua pamba unaweka kwa mkebe hapa.
Mm. Yeah.
Alafu unachukua msumari unagwara krr, krr. Ile wax ikiruka hapa, puliza, ina spread. Ikisha spread wanachukua ile gazeti. Alafu gazeti inakuja inawaka. Gazeti ikishawaka ni moto, unawasha tishu ambao ushapaka salad. Ukishasha tishu ambao umepaka salad, huyu sasa zimi.
Hizo vitu tungekuwa nazo tunge experiment tu leo. Sana tuenjoy
Unaona? Sasa huyu azimi.
Mm.
Sasa huyu ndio ukishamuwasha, unamfunika na mururu pole pole.
Mm.
Alafu unachukua waya mbili unaweka hapa juu.
Alafu unachukua mruru na marages. Rages ni maragwe. Unachukua mruru na rages unaweka hapo juu. So ukiweka hapa juu ni kama umeweka hii chakula hapo juu. Ukiweka hapo sasa mnaweza kama mmetulia. So mkitulia ni chakula inaivaga na mnapiga story, hey, ni aje raia ilikuwaje, hey, Dandora vile ngori zenyu zilikuaga
Mm. Mm.
Na sa askari jela wanaachia tu.
za kitambo.
Anaga story.
Mmefungiwa saa hizo, mmefungiwa. Saa hizo lock up ilishapita, saa hizo ni 6.
So askari jela hizi ingia.
Haezi ingia askari jela mwenyewe alali na kifunguko, kifungu na commissioner wa jela.
Oh, okay.
Juu anaweza fungulia wafungwa usiku na watu walale. Kwa hivyo hata jela ikianza kuungua, wewe jua umechoma jela mzima. Hauwezi toa mtu. Juu hakuna vifungu. Umeelewa? That's why unasikiaga askari jela pia akiwa pale nje kwa corridor, yeye pia amefungiwa kama wewe. Haezi toka juu kifunguo hakuna.
Yeah. Hiyo ni dangerous jo.
Mpaka asubuhi yeye anapatiwa kifunguo na afungue.
Hiyo ni dangerous sana. Hiyo ni dangerous.
That's why they don't want uwashe hiyo moto.
Yes, ndo nauliza jo.
Na that's why
Eh,
Mm.
mfungwa anaiwasha hiyo moto akijisunda juu hataki kula chakula baridi. That's why naipiga hivi, nichape kwa tissue, niweke, nifunike hapa hivi. Naweza chukua mfungwa ni msiri, naweza chukua blanketi. Naweza chukua blanketi ni not blanketi, mattress yenye nalalia, ni roll, nisimamishe, nichukue hiyo mruru na moto ikiwa inawaka niingize ndani. Nikishaingiza ndani, nichukue hiyo kifuniko na nini na chakula na nianze kupiga na askari kwa corridor story, najua pana pika.
Till mattress ishike moto.
Tima.
Haitashika.
Mm.
Nilikwambia siku moja itashika. Siku moja utapata amateur.
Ndio nakwambia haitashika kwa sababu
Zizi itapata amateur. Unajua nyinyi kuna watu wameifanya mpaka wamezoea. Akosage msetu mmoja uleta make one mistake.
Eh, mtu usahau sahau.
Alafu sasa ikue jela watu wezi funguliwa.
Mm. Mm.
So I think ni very irresponsible for us kwenda na key. Kunafaa kuwa there has to be a way for emergency to happen.
Mm.
Because that's inhuman. Hafai kwenda na key.
sasa hao wanakuwa wamefungiwa kwa sababu wanajua, mjua usiku huwezi.
Like
Pale mjua kuna mpaka terrorist bana.
yeah, najua, but kunafaa kuwa,
Pale kuna onyancha mzee.
sinokwambia kunafaa kuwa Onyancha iko free saa hizi hata vile tunabonga.
Ndio nasema mfano yani.
Yeah, but sasa hiyo raia iko free huko nje na ilikuwa ni madara.
Mm.
So I think kunafaa kuwa na hiyo design hasa wakishafungiwa bam.
Mm.
First thing ni hiyo gate imekiwe inafaa kuwa inaweza funguliwa physically na electrically.
Mm.
Inamaanisha from far. So mtu anaweza finya poof, ifunguke.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kwetu na different layers. Kwa hata msee akihepa, kuna hao makara wako juu na magun, si ndio?
Makisugu.
Si ndio? So damn, ni dangerous, lakini when you come to think of it, it's super dangerous.
Mm.
But even though jela ni ngumu, jela huwezi hapa buda.
Oja kitu moja nilifind vile umesema hivyo imenikumbusha kitu moja nililearn juu ya Germany jana.
Mm.
Mnajua kitu yote juu ya Germany na jela?
Mm.
Okay, sikizeni.
Mm. Zi.
Wewe unajua nini? Okay, Germany ni a very interesting, interesting country. Yes, in Germany, escaping prison is not a crime. Germany considers wanting freedom a basic human instinct. Escaping adds zero time to your sentence. You just go back. Helping someone else escape, however, carries up to 3 years in prison. Jo. Sikia hiyo jo.
Mm.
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 Ujerumani jo, kuhepa jela jo si crime jo.
Oh, ati ukisaidia mtu kuhepa, that's you.
Ah, hiyo ni shida, but we mwenyewe, the same way na Italy, ukiiba chakula hauwezi enda jela juu ya kuiba chakula, 'cause food ni a basic need.
Okay. Mm. It's not.
Inakuonyesha vile Europe waga imeacha nini na mbali.
Oh. Mm-hmm. Na nini na hizo area za Sweden unaweza kurelease.
Sasa Kenya umeandikiwa,
Tuende watch game urudi.
Mm.
Kenya nao umeandikiwa kwa ukuta, ukitoroka jela rudi tukupatie zawadi, kwa sababu utakuwa umevunja rekodi.
Mm.
Hakuna mwenye ashaitoroka hiyo jela.
Oh, yeah.
Rudi ndio kuonekana wewe ni mjinga zaidi.
Okay.
Mm.
Umeelewa?
So inaonyesha hivyo ndio walipatia Sonko zawadi.
Mm. Kiss to the city.
Yeah, keys to the city, man.
Pale kuhepa ni noma mtu wangu. Kamiti. Ukiruka hii wall, umetupanga kuhepa, umehepa hii wall.
Si nakwambia.
Ukiruka umeruka guardwalk. Ukiruka guardwalk kuna kisugua kwa hapo juu.
Si nakwambia with all that and then wakufungia watu kawa wanyama hivyo, like design usiku moto ikianza watu wanaweza kufa wote, watu wanaweza iba.
Mm.
Okay, that's what they do. Kifunguu wanapeleka huko.
Hiyo si poa.
Sawa, wewe na mfungwa na askari mko tu same. So that's why
'Cause with that inafaa kuwa na sprinklers with that.
Mm.
Unajua hivyo kuwe na sprinklers na wa make sure Sakaja, hata kaa Sakaja ameweka hii maji ya floods ndio inakuja hapo ni maji chafu, as long as imestop the fire.
Mm. Mm.
Nacheki that would be something jo.
Mm. Mm.
So niko naambia vitu kadhaa juu ya Ujerumani. Pia Ujerumani, insulting someone can land you in jail. Ikakuwa ni under I think ni article 185 of the German criminal code. Insulting someone is a criminal offense. The middle finger qualifies jo. Maximum sentence 1 year in prison. Alafu pia ni over 200,000 complaints are filed every year jo. So Ujerumani hawezi enda tu ukionyeshana kidole jo.
Kama
Umeongea tu kama hiyo.
Yes. Alafu the last thing juu ya Germany, very interesting fact ya Germany, the government must approve your baby's name. Kwa all names in Germany must be approved by Standesamt. Ikakuwa ni it must clearly indicate gender and must not cause ridicule. Confirmed rejected names include Woodstock, Stompy, Lamborghini, Corvette and of course Hitler. Okay, hajaandika hapa lakini niko sure hawezi approve.
Yes.
Hiyo raia je ilikufa na jina yake.
Yeah.
Yeah.
Lakini niko 100% sure ukienda Ujakani hakuwezi kosa Hitler Omondi. Hakuwezi kosa.
Class 7.
Hakuwezi kosa. Ujakani si uchoma jo. But buda jo, shukran jo.
Yeah.
I hope umefanya every time kikuja, hope inaonyeshaga watu jo, watu wasifanye crime.
Yeah, man.
Alafu pia wewe tuna hope hakuna siku moja utasikia hiyo.
Niulize about this one. Like vile Mwafa amefanya, like nani judge hawezi bonga alafu I achie at that.
PTSD.
Lazima insist na kuachilia nyundo.
Order hiyo ni order hiyo. Hii ni kama hii badala ya kuambiwe nyamaze, yana naigonga tu. Wewe wapo pale wanajiita learned people. Wewe kwa hivyo akishagonga hii kitu na uendelee kuongea, wewe ni fala, wewe ni fala wa koti. Utaona magistrate kama alikuwa anasoma kitabu yake na amegonga na unaendelea na kelele, atakufanyia hivi. Atafanya hivi. Angalia huo fala ni mgani, naendelea na vitu zake. Umeelewa? Ama simu yako hii inakuonyesha haya tumemaliza hiyo kelele. Juu kuna mtu anaweza toa speech ya kuchekesha, mbaki mmecheka, hata jaji mwenyewe acheke, alafu apige haya sawa, turudi back to business.
Okay.
Joke iishe.
Yeah.
Unaona hiyo ni order.
So it's a point of order.
To go back, tunaenda back to business, umeelewa? Anyway, Mwafu. Mimi venye unaniona hivi kama Ndrendende, mimi nime go through a lot buda. Nimepitia too much. Mimi nimetengwa buda. Nimetengwa na watu wengi sana. Watu mimi naweza ongelesha msee adhani I'm joking ama ana make content. But I'm serious. Mimi inanikula. Umeelewa? Mimi nikikwambia situation niko saa hii mwafu. Saizi at least nasikia mzuri nacheka na nyinyi hapa. Baada ya mali ndafika, Mungu ndo anajua tu. Saa hii niko na watu ndio hao wajaenda chuo Mwafrika. Unaona? Ndio hiyo niko na wife na watoto watatu. Mmoja hajaanza bado. Hajaenda shule. The same time ndio hiyo keja manze. Inaniandama mbaya sana. Unaona? Zimepile yani ile kitu iko. Hata huo msetu ni ile tu yani kenye nafanya tu yani wachilie tu jua ninaonaga kwa TV. Unaona? Food inahitajika kwa keja. But Mwafrika sina job. Mimi ni freelancer. Mimi sijachop. Sikudanganyi. Ati yenye ukinitisha papers, I will bring papers. Mimi nakula through talent. Mimi niko na talent. But ukinitisha papers, which is not my mistake. Nile mimi sikuchop kwa sababu wazazi waliniacha nikiwa mtoi. Madhangu alidai 1988, babangu amedai 1990.
So hiyo ni ukiwa 2 na ukiwa 4.
Nikiwa mdogo sana buda. So nimegrow hivyo, tuligawanishwa na ma relatives. Mi nimesurvive tu. Ndio hiyo shit sika happen, but mbaya life yangu haijaikuwa straight.
Hadi wa leo nimetoka, ndio hiyo nimelozwa paro. The same time nimejaribu kusurvive, nimejaribu sponsor wangu mwenye alikuwa ananisomesha akaenda akadedi nikiwa class 8. Unaona? Sponsor kwenda kudedi Father George nikisoma hapo San Damiano, nimetoka nimeingia youth group. Youth group nimekaa kidogo, buda ndio nimekuja nimeshikwa nimeingia jela. Jela nimekaa miaka 10 miezi 6, tena kutoka tena jela ndio nimekuja nimeanza life from the square. Bibi walienda kuolewa, walishaanza life yao. Watoto ndo mimi nalea wengine. Unaona? Nimeng'ang'ana yala hii mamangu hata nimeshindwa walai. Nimejaribu kutafuta job, mimi nimelemewa job da. Unaenda kwa msee, hey, nashindwa nianzie wapi.
Kuna kitu ulimention ulipoteza vitu na maandamano. Nini ili happen?
Nilikuwa na shop hii ya kuuza manguo. Mi hupenda manguo sana. Nilikuwa naemaga Gikomba naamka 5, nikienda 5 Gikomba naenda 5 naraukia ma first camera huko, nang'ang'ana ng'ang'ana, nachukua chukua, nikishachukua nakuja naziosha, nikishaziosha nazipiga pasi, nikishazipiga pasi napeleka kwa shop. Kibanda tu nilikuwa nao size ya noma. Hapo hivyo Umoja hapo hivi nilikuwa nimeanzisha Wasafi Cloth Line. Manze jo nikaanzisha tu vizuri, nikagadhagadha, which ilikuwa inanipatia food, ilikuwa at least siwezi kosa ile mbili tatu. But sasa at the end of the day wale watu wa maandamano ile wakati wa unye, unakumbuka hiyo time jo, maandamano ile walikula mpaka hiyo pande ya Bicenta vibaya. Walikujaga wakaloot, walipita sijui tuko, hata nilikuwa nimefunga duka, hata sasa nilikuwa nimefungua.
Hiyo ilikuwa which year? 20? 20 what?
Ilikuwa wakati wa watu wa not Kibaki, Uhuru Kenyatta, Unye na Raila.
Unye. Hiyo si ni 2017 huko? Yeah.
Si mimi nimekuwa na shop, mimi nimeanza kuuza nguo after kutoka tu jela.
Oh, but sasa hiyo pia on the other side unafaa kuusha ifigure out because hiyo ni kama miaka 10.
Nimeng'ang'ana ng'ang'ana. Sasa wacha nikwambie. Hapana, hiyo unasema gani?
Miaka 10.
Unasema 207?
2017. Because Unye si wali shake na mikono na Raila 2018. So kutoka 2018.
Kuna hii maandamano unye
So unless ni Ruto, because Unye ni kitambo sana.
ya kuna hii maandamano iliharibu mpaka Bicenta. Hii mpaka watu wa bike wakichukuliwa.
Hiyo B Center ni gani?
Anyway, mjua mimi sikwage much in politics, umeelewa?
Yeah.
But hao vijana vile walikam, hata sikuwa nimefungua shop, lakini unapata kuna mavijana wanajua hii shop iko na nini.
Yeah.
So hao walikuja hapo wakavunja, wakanini, wakachoma hiyo line yote. Mimi nikaanza from the scratch.
Yeah.
Wakanirudisha mtaa, nikakaa kwanza mtaa. Nikaona hapana, nikajaribu jaribu pia ng'ang'ana ng'ang'ana kufanya job zenye mimi naweza, kama ni mamjei mjei hapo kidogo, kusukuma hizi mavibarua vibarua. Kumwaga hizi malori za mchanga na mavijana hapo mtaa. Na mwaga kama nimemwaga mchanga lori moja, tunapatiwa 1500 watu watano. Tunagawana so tatu so tatu. At least napata food. Kang'ana ng'ana, lakini sasa pia mimi niko na shida ambaye siwezi expose, lakini niko na shida ambaye siwezi fanya heavy duty.
Vile ni content creator vile umesema, hizi ma platform sha try kina YouTube, Facebook.
YouTube, Facebook.
Yeah, 'cause hii content uko nayo especially ya jela jo
Especially in the courtroom.
Sasa mwafu,
inaweza tembea. Si utabidi uipatie time, haita grow hivi, lakini try kuimagine ulichomewa shop tuseme hata ni 2017, hata tuipush tupeleke to 2023, eh? By size unafaa kuosha, ungekuwa na do content ingekuwa ishaanza kujipa, ingekuwa at least inakuletea rent, unaelewa? So
thank you. Nimefanya hiyo yote.
unaipatia tu time kila siku.
Niliingia TikTok.
TikTok wachana.
TikTok hailipagi.
Na kupeleka tu na rada.
TikTok
Nimekuwa Facebook, niko TikTok, niko Instagram na niko, yani nilifungua kitambo, yani ile vako, yani mimi sijafanya follow up yoyote.
Acha nicheki. Wacha nicheki Facebook, 'cause TikTok na Instagram hazilipi.
TikTok, Instagram hazilipi, Facebook ni kidogo sana.
But unaweza anza, unacheki mse kama yeye na hizi stori zake za jela itakuwa ni like he'll be the yeah, So ilikuwa ni hapa nachiki Ndrendende Weke, hiyo si wewe, si ndio?
Ile unaweza anza. YouTube makes much more sense.
Huo ni mimi.
Ndrendende Weke. Ini wewe? Yako ni gani?
Hii ni bado ni mimi bado. Hii ni ya nani, Elevate Show.
Zi nauliza page yako. So umesema uko na page yako ya nini?
Instagram.
Ya Facebook. Page yako ya Facebook ni
Facebook ni inajiita Eric Ndre, ERIC.
Eric Ndre.
ERIC. Nimeisusia juu ya kitu moja buda.
Ndre hivyo.
Yeah, Eric Ndre.
Sioni mtu yote akikuja kwa hapa ni Eric Andre ndio inatokea. Eric Ndre, wacha tucheki.
Hebu iunganishe.
Ndio hii.
Ndio hiyo.
Digital creator. Wacha tuone la last time ulipost ni lini jo? 27th of November 2024. Buda. Hizi vitu ndo zijipe.
Hata hii nilikuwa nimeanza hii show. Unaona kama hii? Hii nilikuwa nimeanza show Mwafrika. Yangu kama hii podcast yako. Nilikuwa nimeanza na huyu msee alikuwa anajaribu kunisaidia.
Alafu uka give up at some point, uka give up.
But hapana, yeye mwenyewe.
Yes.
Yeye Mwafrika hata sikufanya show tatu.
Uka give up.
Tulianza ya kwanza, but yeye pia alikuwa ana expect do kutoka kwa mtu ndio tunafanya.
Akisi uko na simu?
Yeah, si niko na simu.
Si ungetumia tu simu jo, buda.
Yeah, so tunaona
Unajua kitu moja I think kitu ina happen mistake wase wengi make ni wanataka uanze production na ati na cameras. Ushanionyesha wewe unataka uanze na cameras. Hauwezi anza na cameras. Mara ya kwanza ulikuja hapa tulirecord na nini?
Na tenje. Unaona nilikuwa nimeanza hata
Yes. Hapa si unachiki mnaanza na simu, mlianza na kamera. Hiyo kamera hakuna pahali ilikuwa inaenda cause this is a production.
hii nini?
Production hamwezi do bila kama ingizi do.
Bila pesa.
Yeah. So nachiki hapa ndio mistake mlimake. Lazima muanze inaitwa nini hicho? Lazima muanze pole pole. So mlikuwa mnafaa kuanza na what is it called? Muanze na simu, alafu mkwe tu consistent.
Simu.
Hata ikuwe ni 2 views naifanya tu bado.
Juu huo msee alishutio moja peke yake.
Unaelewa? Yeah, ni juu lazima angetokea na kamera. Fanya na simu jo.
You can even section it in maybe today you're
Kuna kitu moja Kibe ali
So Mwafrika mimi nimejaribu mbinu zote vile mimi naweza.
talking about this.
But hii Facebook yako unachiki tumekuprove uja nini? 'Cause the last time ulipost.
Niko kitambo kwa sababu ya kitu moja. Juu ya kitu moja Mwafrika. Venye nilikuwa nakueleza nime go through a lot. Unapata mimi mwenyewe nilikuwa nauza simu, which it is my own asset na yenye inanisaidia.
Yeah.
Sometimes ndo niweze kulipata rent. Unaona? Ama ndo mtu aende chuo. That's why nilikuwa nataka kuja hapo. So unapata naweza kosa do, umeelewa? Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, naona ai, si niko na simu. Nifanye nini? That's why hata Mwafrika unaona I have this one. Umeelewa?
Yeah.
Umeelewa? But nikifika mahali naona sijapata job, hakuna do, watu wangu wako ubao, nini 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 nini, najaribu kutafuta lep. Nikikupatia phone book yangu hivi Mwafrika, I hope everybody wenye wako na maisha yenye nafaa. Everybody, mimi niko na kila mtu kwa phone book yangu, niko na kina nani, niko na kina Sonko, niko na kina watu hata watu hawezi tarajia. But ukiwapigia they think it is content. Nikiwapigia wanaona ni kama Ndrea hawezi kosa. Umeelewa? Wanaona manze mimi nimefika mahali mpaka nilikuja nikakuwa mpaka homeless. Mwafrika sikudanganyi, nikakuwa mpaka homeless, nikachukua watoi wangu nikawapeleka kwa jirani. Nikawachukua nikawapeleka kwa jirani kwa siku mbili, baada ya siku jirani nikawachukua nikawapeleka kwa bro wangu. Mimi nikang'ang'ana nikang'ang'ana mwafu. Unaona? That's why nilikuwa najaribu kusemaje, tusaidiane juu sisi ni wa Kenya tu. Umeelewa? Mimi sasa kulingana vile nimefika, nikiangalia poa mwafu vile mimi naweza saidika. Mimi vile mimi naweza saidika. Mwafu ni biashara. Nimefika mahali nimejaribu hivi na hivi na hivi na inaruka inaruka.
So biz gani?
Ona mimi
Na kwa nini nafikiri hiyo biz itawaka? 'Cause biz pia inaweza fail.
inaweza fail, but I've been doing that job, it has never failed me kama sikuungua ama kuchoma.
Gani?
Mimi okay, mimi nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka shop ya kuuza manguo. Mimi nataka shop ya nguo, mimi mwenyewe niking'ang'ana na God akini bless na ize ipanua niuze bado viatu. Because naona mpaka hata sasa hivi naongea na wewe niko na ma customers. Wa Hata bado wananipigia gani aje vitu nini. Mpaka kuna sanye mpaka ninaweza kuona punch mbele nyuma. Nishindwe nianzie wapi nda get door aje. Umeelewa? Na unapata customer anakuambia niletee vest mbili. Ni customer wako unashindwa mpaka kumwambia sinaga siku hizi duka. Sinaga ile shop.
Vest, kwani vest ni donga?
Mimi ndatoka niende mpaka Gikomba na hii punch yangu nichukue vest 4 nikuje niuzie huu msee nipate hiyo thao. Bora ni make sure huu msee hajajua sina shop.
I think hiyo ni idea because saizi kuko na physical shop I make sense.
Juu ya rent.
Unaona?
The fact that uko na simu, uko na Facebook, uko na hizi vitu za
So idea yangu ilikuwa mimi nataka tu capital ya kuchukua mali. Unaona kama bell. Because saizi kwanza shop kwanza inaweza kula do, ufai kuanza nayo. Venye tu umesema, toka Gikomba, weka vitu, piga pasi, piga picha, weka Facebook, weka kwa mtandao, weka Instagram, weka kila mahali kwa mabeste yako, weka namba ya simu. Unaona? Ukifika time fulani utapigiwa size yangu, size yangu. Jaribu kuimarket na mtandao. The same times I can work with bags. I will go to door to door explaining to people what I'm doing. Because siwezi lala njaa. Nikikuja kwako nikwambie ni aje buda, poa sana. Nimeona nikutembelee, mimi niko na mali ingine hapa hivi ni makafiti, nimeona inaweza kutosha. Sijui kama wewe unapenda wadhi ama nikuleteaje kwa mlango wako. Hebu angalia hii kiatu. Utaangalia. Ikikubamba kiatu nguo ya mtoi. I don't want to emphasize na nguo ya wanaume ama ya watoto ama ya madem. Nataka kuuza kitu assorted, bora kitu yote inaweza nirudishia do.
Na nini, na tuseme kuna msana sikiza anaweza kupatia kibarua, kibarua gani za do? 'Cause biz haina guarantees. So tuseme kuna msana kusikiza na anaweza taka kupatia kibarua, ni kitu gani unaweza do?
Kibarua mimi off saizi vile hii imefika. Siwezi fanya heavy duty. But hakuna kibarua ingine siwezi fanya.
Heavy duty unaonyesha kuinua mizigo.
Yeah, siwezi.
Okay, hiyo ina make sense, ina make sense.
Niko na shida hapo.
Oh, naisikia.
I have a torture.
Nini happen hapo? 'Cause naifeel iko hivi.
Nobody knows.
Iza.
So that's why nilijaribu kutaka kuambia, but umeipush, umeidig. That's why ukisema niambie wasee juu ya job, ataona mimi ni mchuzi, but sasa na choose but na nimekosa.
Azi, inaweza kuwa zi, inaweza kuwa sikiza. Umeamua, umefikiria kibarua zote ni physical. Kibarua inaweza kuwa errands, unatumwa kufanya hivi, unatumwa kufanya zile, unatumwa, usiassume ni
Hakuna yenye siwezi fanya, ndio maana nimesema hakuna job yenye siwezi do kusipokuwa tu. Hakuna job yenye siwezi do kulingana na kenye umeona. Bora usinibebeshe
nimesikia hiyo part.
heavy load. Usinibebeshe hiyo, utaniua haraka.
Hiyo ilikuwa ni umetoka jela ama? Iza jo. Like naweza sijaiona but naweza feel tu ina. Yeah, damn.
Blunder.
Yeah, nyewe basi kama kuna msee ana watch akona job
Yeah, so I hope, wacha tu hope. Yeah, na iko na jobs.
Well wishers,
yoyote.
So mi naweza sema kama kuna mtu mwenye ana watch, mimi hutaka job na mimi nataka help.
ndio?
Mimi na I need help a lot. Because job nipate job yenye mimi naweza saidia nao watoi wangu. Nimekwambia sichagui, bora isikuwe heavy kwangu, lakini hakuna yenye siwezi fanya. Mimi niko na brain. Bora usinifungie upande ya papers. I'm smarter hata kushinda wewe mwenye ako na papers kulingana na vile mimi najua.
Ama past.
I'm good. I'm good. If I tell you I'm good, I'm good. I can do more than whatever you are thinking. Unaelewa? And naweza push kazi yako mpaka mali unataka. Mimi sikuji kufanya kazi ati kwa sababu nataka mimi kazi. Nakuja kufanya kazi nilee familia yangu, nilee watoto wangu, nijiendeleshe na niendeleshe mali una kazi yako. Tufike na wewe mahali, si kukuangusha. Umeelewa? So ukinitia job, mimi ndagather hiyo kazi. Ndio ndafanya na ndaichukua serious. Saa hizi kama kuna help yote mnaweza niokoa, mimi pia mimi niko mimi, kama saa hizi watu hiyo ndio wamefunga chuo, ndio hiyo mimi mambo ya keja, ndio hiyo mimi ninataka capital. Hata kama yote, kama si hata kama uwezi nipata job, Basi hata kibiashara mimi job hii kazi ya Gikomba sasa ni kazi nataka do mob hata. Unaona? Ni do yenye tu wewe unaweza afford tu, yani bora tu, yani mimi niende hata bell. Unaona? Nifike pale nichukue bell moja hii inatoka, ina depend ni bell ya nini.
Bale ni do ngapi?
Kama ni bell ya bell ziko different. Kuna bell ya matisho,
Bale cheapest ni do ngapi?
Bell cheapest ni ya 6,000. Hiyo unaweza pata. Kuna bell ya zile ma open, bell ya ma t-shirt za madem, hizo ni 6,000.
6,000?
Hiyo ni za madem, za machali 9,000.
Hiyo ni inatoshanaje? Hiyo ni bale ndogo. Jamaa mimi ndo nachukua jina bale vibaya. Bale inaweza kuwa 6,000?
Bell ya nguo ya watoi, mmoja ina depend na nguo.
Because mi nilikuwa naona huko ma 20, 20 something. Yeah?
Kuna nguo, mmoja kuna ile bell ya watoi, ya nguo za watoto. Bei ni tofauti, na kuna mpaka kuna leather jacket, ina depend, kuna ya jeans, kuna ya matisho, so their price are different.
So
But kenye mimi najua, for example, sema for example umeniambia unataka ya t-shirt. Ya t-shirt sema ni kama 12, 13, sema 15, si ndio? Na hiyo 15,000 iko na piece ngapi? Bale moja inakuwa na piece 90. Iko na t-shirt 90. Na t-shirt 90 unapata t-shirt 60 ni camera, first camera. Alafu unapata t-shirt 30 ni zenye sasa zina kuboost uuze. Lakini first camera ni unapata kwa kila kamera, kwa kila bell iko na 90 90 90 90. Umeelewa? Vile mimi nilikuwa nazichukua Gikomba na nilikuwa nachukua ni that way. So maybe saizi bei inaweza kuwa imepanda, lakini mi the last time nilikuwa nachukua bell nilikuwa nachukua 12 13, kama ni mingi sana ni 15. Juu mimi najuaga ya jacket ndio expensive na ya kiatu. Yeah.
Okay, viatu bado zinanunuliwa kaa kitambo kweli? I don't think so.
Viatu saizi na saa zingine
'Cause China simeharibu soko. Siku hizi nikiona watu wengi tao naonaga wamevaa tu hizi za China.
China Square za Think Twice.
Si think twice, naona tu wasa wamevaa hizi ma Nike, ma hizo ndio ziko kwa wingi siku hizi.
Sasa umejua Wakenya pia unafaa kuelewa kuna wananchi ambaye wako chini, hata kuingia mall aingiagi.
Ma Air Force One. Yes, nakwambia still.
Anaogopa hiyo mall. Si hata anaogopa ati nini? Anaogopa, anajidegrade. Unajua kuna
Reason nakuuliza ni Gikomba unajua ni expensive sana compared to saizi nikienda kununua Air Force One second hand Gikomba itakuwa more expensive kushinda brand new ya China. 'Cause China wanaziuza ni 2100, si ndio? So Gikomba itakuwa expensive. So ndio nakuuliza. I think that's why nilikuwa nakwambia biz, shida ya biz ni lazima ujue where the gap is. I don't think Gen Zs wengi wananunua tu vitu tao, hizi brand new za inaitwa?
China.
Za China. Hizo ndio zimejaa. Ukienda tu online TikTok, angalia viatu watu wamevaa. Utaona tu ni hizi za China.
Najua bado hizo zina peak.
Hizo za China ndio. So mtu akichukua bei ya viatu saa hizi kuuza ni harder kushinda time yetu. Time yetu China haikuwa. Na hizo China zinakaa poa. Mtu akiwa na pairs kadhaa hazitaizeeka.
Bora umejua kiatu, kama uko na kiatu pair mob, au utaona haiwezi haribika haraka.
Yeah.
Umeelewa? Na unaona kama mimi most of the time nilikuwa mimi, unaona vile unasema hivyo China na whatever. Nilikuwa na mix. Kama nimechukua mtush na mix na za Isili. Unaona? Naweza chukua Isili, nikishachukua Isili nikuje nizimix, niziweke the same place.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? So kuna mtu ako na test, ukipata kama maclient wangu wenye walikuwa kama ni wa Sudanese wanapenda mapya.
Okay.
Unaona? Ukipata ni Waria apenda mapya. Ukipata ni Mkenya mwenzetu, hii ni mtush kweli, anataka mtush. So nilikuwa na balance tu in that level. Umeelewa?
I think nini, yeah, so wasee wamesikia vile tumesema, even if it's a job, baki ume reach out, tutaseti namba ya Ndrendende hapo.
Na mwisho.
Baki ume reach out, does not have to be kia, of course nataka kusupport the business, pia unaweza baki ume support the business, but tumesema uchagui, the only thing ni hizo physical jobs. No one was thinking of that. Mi sikuwa nafikiria ati uende uinue gunia.
Ah, no.
Hakuna mtu alikuwa nafikiria hivyo. Mi nikisema kibarua nilikuwa namaanisha inaweza kuwa ni hiyo story ya messenger, inaweza kuwa ni story ya unajua
Hizo
China za
something, delivery, inaweza kuwa
zote naweza fanya hizo.
delivery.
nini. Unaendesha nduthi?
Labda driving, lakini driving license yangu ndio nadhani ime expire.
'Cause kama mse kupatia job ya delivery, unajua utaendesha, hauwezi fanya delivery na ndae, 'cause ndae
Juu niko na DL yangu ni ya 208. No, ya 208.
hiyo ya nduthi still. Okay.
Si ya nduthi, ya nimepiga BC.
Ya ndae. But nduthi hawezi?
Ina cover kila kitu.
Nduthi bado sijai jaribu.
Ina cover kila kitu.
Oh, okay.
Oh.
Yeah.
'Cause nduthi inaweza saidia na kaa ni delivery inaweza kusaidia.
Nafaa pia ufikirie maybe kurenew hiyo, because you never know. You never know. Anyway,
Yeah, but hiyo ndae pia renew siku hizi ni rahisi.
yeah.
Siku hizi unaenda tu online una
Kurenew license?
Yeah.
Okay, sasa.
kama ile ya kitambo, I don't think Kenya mtu enda
Kama ile kama ni za kitambo lazima maybe uende.
No, hata ya kitambo, as long as you have the eCitizen account, unaenda tu juu kaa mi yangu ni ya kitambo, but ukiingia hapo sawa wanakupatia hiyo mpya.
Yes, just wanaku process ya now the
So una print tu hiyo, una laminate.
Yeah, mpya, sindio? Yeah.
But all in all we wish him well.
Yeah, tunakuwish well. Yeah, so as amesikia, unajua vizuri au semaga ni closed mouths don't get fed, eh? So ame put his appeal out there. So kwenyu wacha tucheki jo, watu wanaweza cheza kama hao, wacheze kama hao. Alafu yeah, hiyo ya biz tutacheki vile maybe kama iko nini tutatry kunini, but hatuwezi promise the whole amount, eh?
Yeah.
But tutatry kusupport in our own way hiyo ya biz kidogo.
Thank you so much. Mimi appreciate.
That's why, lakini nimekwambia biz si rahisi vile wasofanya inakaa. So that's why me, according to me, ingekuwa unaweza get a job, alafu through your job grow mpaka ifike ikuwe biz, ingekuwa better than biashara pap, because biashara inataka kuipatia time ya kugrow. Still una need kufanya content. Ingia Facebook, hata kaa ni one view ifanye tu, you never know. Sawa, but yeah, umesikia plea ya Ndrendende.
Sasa.
Hii show tumeanza na kucheka, tumemaliza joy on a very somber note, lakini inafaa kuwa
Yeah.
Ni poa.
hivyo. Yeah, so imekuwa ni episode
6:30, 6:35.
635. Okay, imekuwa ni episode 635. Kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Eko nene.
Iko nene.